Tu infection very simple, lakini kwa sababu unaikalia, unajaribu kujidanganya ati nikianza kusikia tu inanuka, wacha niende nioge, wacha nioge itakuwa tu sawa.
Itaisha tu.
Na unajua by the time unaenda kuoga umepanguza panguza ile ya nje, kuna yenye bado inatakana idrip kutoka ndani. So ukipata mtu kama Captain Samir anasema ati oh, nilipatana na mtu so and so na nikapata after 3 days ndo alianza kunuka.
Yeah.
That's true, kwa sababu siku ya kwanza ulipata kama shaoga ako msafi, mkafanya kile mlifanya, most probably the next day mlispend tu nini nini, but the third day lazima ile ka harufu kakuje, manake ile discharge kutoka kule ndani lazima iendelee kuflow. So it is true akisema alikuja kusikia harufu after 2-3 days, that makes sense.
Kuflow, yeah.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kisha simwoge hata kama ni basi kutoka hapa hadi chini.
Hebu nikome. Sitaki kukuona. Unajikuna, usiniletee huku wewe.
I think maybe ni pale penye tulipita penye palikuwa na nini.
Usiniletee huku.
Hebu tuende tukaone babe wetu wewe. That girl I need to stay next to.
Ana umeoga?
Eh, nimeoga babe. The moment nimepiga hiyo simu nilikuwa na watch ball. Nimeoga. Ukumbuki nilioga. Eh? Unaona unaomba roses unapewa kitten. Walai Mungu Baba, nilijua hii mwaka lazima nitashona kitenge. Mungu Baba, asante umejibu maombi yangu. Huyu mwanamke najua mapenzi imemtesa Mungu wangu, lakini ukimpatia hata mtu wa mtu, hata kama huyo mtu ni wa mtu, kama ni wake Mungu, musaidie huyu msichana wetu aweze kutunza huyu mtu ndio aendelee kuwa wake wa maisha. Mungu usikubali kitu chochote kitachoingilia katika ndoa ya watu wawili wanaopendana. Na nimesema TikTokers msiwaingilia mambo ya watu wawili wanaopendana. Mungu asante.
Wewe ni mbwa mshenzi. Kwa heri anaangalia venye watu guy, kwa heri.
Sasa unajua hii ni ile yenye beauty yetu tusha analyze hiyo ya kwanza.
Ana umeoga? Eh, nimeoga babe.
Hii ya pili
The moment nimepiga hiyo simu nilikuwa na watch
kumaanisha ana yeye unuka, mbona huyo anamwambia ati make sure ukifika huku unanuka sabuni? Kwani yeye unukanga? Beauty hope umepata ile ingine.
ball.
Tuta revisit hii tena.
Nimeoga.
Eh?
Nimeipata, nimeipata.
Haya, sawa.
Siwezi kudanganya babe. Unajua jana sikuoga. Jana unajua siku doze the whole day.
Haya. Okay, haya.
Thank you guys for the taps. Tunaendelea. Haya, sikizeni sasa.
Tunaendelea vizuri.
Na haya.
Nimevutwa kazi, nimevutwa kazi. Hana hakujali ati nimevutwa kazi. She never jacked up ati, oh, Kisii Prince umevutwa kazi.
Hey, imesonga mbele.
People are happy to see Hannah Benta's boyfriend finally.
Trust me, I've done more to her. I've sent Hannah for the moment that I've known her. I've sent her over 200K for the moment that I've known her. Yani tu ananipiga simu, she's not advising me of nothing. She's not advising me on developing myself. She's not encouraging me on nothing. Nimevutwa kazi, nimevutwa kazi. Hana hakujali ati nimevutwa kazi. She never jacked up ati, oh, Kisii Prince umevutwa kazi, ukoaje? No, she never did that.
Commentator mwana. Commentator.
Unanitafuta nipate.
Yeah, man. Kama Papa Francis.
Mjukuu
Commentator, the commentator.
Yes.
The commentator. Achana nayo.
What's happening YouTube, and welcome back to my channel. KCNU here. Mimi naitwa The Commentator. Mjukuu wake Papa Francis, mnanitafuta Hamuripati. Welcome back guys, and today niko hapa hivi kuwapigia exclusive tea cause you guys have been asking for this guy for quite a while, na akakuwa sana amejificha pale hivyo kwenye mtandao, but today ameamua kutokea hapa na anamzungumzia Kisii Prince, jamaa ambaye amevuma sana pale hivyo TikTok. Sababu yake ya kuvuma ni gani, mtu wangu? Of course unajua drama ambayo iliweza kuchomoka pale ili watu wengi sana, na mpaka at some point ilikuwa inasemekana kwamba kuna ubeshte iliharibika. Nazungumzia mademu wengi Kuna Hannah Benta, kina Tiff, nani na nani, but today we'll get to know the truth because kuna watu mademu wamekuwa sana, kuna wale watu waliattack Kisii Prince saying that he did so bad to Hannah Benta, aliweza kumharibia feelings nini na nini, watu walikuwa wameinvest kwa hii relationship but ikakuwa the shortest relationship online. So today tunapata hiyo chai mtu wangu, but before that kumbuka kudownload app mpya ya Odibets pale hivyo kwenye Play Store. Ukiingia kwenye comment section mtu wangu, nimekuwekea link ya hiyo app, so all you have to do mtu wangu, utafinya tu hapo ka link na kupeleka moja kwa moja, and of course unakumbuka the more you bet on Odibets kila wiki you stand a chance to win pesa mob sana. Last week kuna msee alipiga wanchoni yake rahisi, si 150 bob, 150,000. So yeah, pale hivyo.
Thank you guys for the taps. I appreciate you.
And kumbuka betting is strictly only for people over the age of 18 years. Ma underage mchomoke. Alright, mtu wangu, bila kupoteza wakati, basi ukiweza kuchungulia upande huu, tuko na jitu ambalo basi ukicheki limechomoka upande wa Kisii, lakini linakaga upande wa Amerika. Shasha ai Kisii
Ai, usinichoche, usinichoche bo.
niaje?
Usinichoche. Sasa niko poa, niko poa kwaje?
Mimi niko fiti kwa kabisa.
Ah, mimi niko poa tu. Ah, mimi kutuliza, form ni gani? Rada iko wapi?
Rada ni safi. Anaongea Kizungu na Kiswahili na ametoka Minnesota. Minnesota, Minnesota.
Hey, tumesota. Hey, Minnesota tumesota wase. Hey, mtuache tu hivyo.
Ni kubaya.
Ni kubaya. Ah, saizi kufeli najua.
Yeah.
Lakini niko poa.
Yeah. Okay, so maybe kwa wale wasiowajui with this guy, this is Kisii Prince. Of course watu wa TikTok wenye mnapenda udaku, you know who Kisii Prince is. Tuliweza kumwonanga pale hivyo akiingia Kenya airport, Hannah Benta akamlaki na stories zikakuwa ni mingi sana. But before that, Kisii Prince, maybe before tuingie kwa history yote, we would also like to know Kisii Prince alianzia wapi, how did you find yourself in the States huko hivyo majuu, na ulitoka na Kenya lini na mbona ukaamua kurudi?
So mimi nilitoka Kenya 209 09. So nimetoka Kenya nikiwa mtoi. Nimetoka Kenya nikiwa mtoi. So shughuli za Kenya nazijua kiasi kiasi, najua shughuli zinazoendelea Kenya. Lakini nimeishi US over like 15 years, 10, 12, 15 years nimekaa US. Lakini mi kuja Kenya twice a year, nacheki. So mi si mgeni Kenya, nakuja Kenya twice a year. Like I love Kenya. Like Kenya is my home country. Hata nikufe Kenya ndipo nitazikwa, unacheki. Yeah. So this is me.
Yeah, so 15 years umekuwa kule hivyo US, maybe umekuwa ukipiga shughuli gani?
Ah, maze mi nimefanya shughuli mob, nimefanya shughuli mob. There's ones that I cannot disclose, lakini nimefanya firefighting, and then saizi I'm a PM, so nafanya shughuli za control cranes, kufanya vitu kama hizo, electrical vitu kama hizo. So that's where I am right now.
Okay, so juzi ndo you return back to Kenya, umesema unakujanga twice a year, si ndio? And of course kwa airport we saw someone receive you because maybe watu wanaweza sema not so many people knew you hiyo time ukikuja back, but among the people wenye walikureceive ni a famous TikTok hapa hivi nchini Kenya, anajulikana, anafahamika kama Hannah Benta. So maybe unaweza tuambia ilitokeaje Hannah Benta came to pick you at the airport, like you guys mlikuwa mmejuana for how long and stuff?
So I mean, Hannah Benta nimemjua through MC Chris. Nimejua Hannah Benta through MC Chris. And nimempata kwa MC Chris live, nikamwona nikasema, "Hey, Jesu, odem ni mfiti, nacheki." And nikampenda nikasema, "Hey, I'm gonna try to treat you like a queen." Nikasema, "Hey, I'm gonna make sure that uko poa, make sure like you know mad, you know happy, make sure that you good," like ndio maana. So mimi Hannah Benta nimemjua through MC Chris. Yeah.
So hiyo time before like you came to Kenya mlikuwa mmejuana for how long?
Tumejuana, I wanna say almost like 4 to 6 months. 6 months. Yeah.
4 to 6 months.
Yeah.
So 4 to 6 months ndo tuliona amekupokea pale hivyo kwa airport. The feeling was good, you were so happy tulikuona.
Yeah.
Yeah, and we saw you guys together live on TikTok doing videos, holding each other, but it came out later. Kwanza before we go there, I want you to confirm to people, kuna tunasemanga unanga meno, sijui ni fake ni na nini. Director, where are you? Look at eh?
Meno gani? Meno gani?
Hii hapa katikati.
Gani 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 ya? Gani gani? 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 Eh, mazee.
Ilikuwa imeenda wapi hiyo time?
Mazee. Acha nikwambie. Dem kama nakupenda, hawezi ingia TikTok kutusi.
Kweli.
Nacheki. That's one.
Unajua wakati tutafika tao, the only thing I want you remind me to pitia nini super kwanza.
Poleni guys, ads za Insta nini YouTube.
Hiyo ndo nilijua Hannah hakuwa ananipenda. Alikuwa tu hapo hivyo juu ako tu hapo hivyo. Isa kusema ati alikuwa hapo juu ya pesa. I mean, we know alikuwa hapo juu ya pesa, but whatever. We don't care. Lakini dem kama nakupenda, dem hata ukufia. Sababu niko na access. Bado tunaongea, tunapoka nao vizuri. Hakuna shida yoyote. Lakini ye mwenyewe ameenda online kuniharibia jina. Ye mwenyewe ako hapo hivyo ananitusi instead and defend. Unacheki? Dem tukipendana, issue zetu tuna solve underground. Si lazima ingie TikTok. Alafu anasema maturity, maturity. That's not maturity na. Omo, look at your face. That's not maturity. I mean, tusi yake yote. Hopefully
At this time umekuja airport, Hannah amekuchukua fiti, you guys are doing TikTok videos together, you are going live, people love what they are seeing, people are happy to see Hannah Benta's boyfriend finally. Those were the allegations going online. And at this time now we come to see now Hannah Benta ameanza kukutusi. What caused all this drama? Like ni wapi mlikosania?
Mi siku nimekosana na yeye. Mi siku nimekosana na yeye. Sasa formula nimelewa. Ameingia kwa simu yangu. Unacheki? TikTok ni kama Tinder. TikTok ni kama Tinder. Tinder ukiswipe, una swipe, una swipe, una swipe. Utaswipe price kwa kila mtu until you meet the right person, alafu una block kila dem. Ukimeet them in person. Unacheki? Ukimeet them in person mna vibe, alafu unachekaje una block kila dem. Unacheki? Sa TikTok ni kama Tinder. Unacheki? Sasa mimi nimemeet nani? And nimemeet Hannah live. Unacheki? Sasa yeye the second night instead yeye kuniongelesha yeye mwenyewe aniongeleshaje, hey babe, hii form ni gani? Huyu ni nani? Sasa ameingia kwa simu yangu, ameanza ku DM watu, ameanza kutext watu, anatumia location penye niko wakuje. Unacheki?
Ah,
Sa mio kanibo. Nilifuta kila mtu.
Umesikia hiyo story? Beauty.
yeah.
Umesikia hapo?
Yeah.
Hivyo ndio aliinbox nani, aliinbox Sabrina akuje kwenye Samira. Kwa so kumaanisha huyu dem ako addicted na nini?
Exactly. Haya.
Yeah, tuendelee. We?
After two nika peke yangu, nika lonely. I rather be lonely kuliko makelele mingi mi sitaki. I just rather be just by myself. Unacheki? Yeah.
Among these ladies, unasema she saw someone na ndio maybe akaleta, maybe who was the person mlikuwa mnaongea ndio maybe ilileta issue, because yesterday I had an interview with the Tiffy Dolly, sijui kama you know her, and she told me kabisa kwamba Hannah Benta alikuwa amekuwa misinformed kwamba wewe na Tiffy you were conversing.
Yeah, I know. Oh yeah, I know, I know. So Mwiti pia anafaa ashike nini? Sijui Mwiti ako na akili gani. Mimi na Tiff, I can show you my conversation between me and Tiff. Mimi na Tiff hatuna shida yoyote. Like Tiff ni kama like my little sister. We communicate, we like talk about everything. Like Tiff ni kama sister yangu. Like if you look at my conversation, either ni matusi ama naambia Tiff, hey, umekosea hapa hivi, cheki. Form ni gani? It's like my little, she's like my little sister.
Ndio maana nishindwaje ati anasema ati miti si miti ni sio form. Anasema ati oh, Tifu umetumia Kisii Prince nudes. Mazee, I'll never say no to Tiff. Tiff is my fucking little sister. I can never do that to her. Never. Yeah, nayo. Yeah, ishana.
So there's this video ambayo tuliona umepost, sijui it was ama someone had posted on TikTok, ukiwa na madem fulani, and kumekuwa na that impression kwamba Kisii Prince maybe ni msee wa madem wengi, he likes so many ladies. I just want you to the record straight here, like maybe if you kuna circumstances, wewe ni msee ulikuja Kenya kwa out na madem, ama what's your case?
Okay, so my case is, this is one thing you gotta understand, right? I'm a man. I rather hang out with women kuliko ku hang out na machali. No checking. Because I'm a man, I vibe with women more than I vibe with men. Mwanaume nipige simu tuonge biashara. Mademu nipige simu tuchape sherehe. Nacheki. Hiyo video tumepost, tulikuwa happy. Kila mtu alikuwa tu zake. Kuchapa tu sherehe. Sasa mtu ana catch feelings sababu ya video. Unaona? Sasa form ni gani? Nacheki. So usicatch feelings sababu ya video. Kuwa na madem sio shida. Lakini don't say mimi sijawahi respect dem yoyote. Sijawahi.
Disclaimer, I want you to know that we are playing this recording to listen to what Kisii said about Hannah Benta, but also know that Kisii Prince is not 100% clean. Pia Kisii Prince siku yake itafika ya kumanalyze, and then we are gonna get back to this recording. For today, we are focusing on Hannah Benta because I know mnasikiza Kisii Prince akiongea na kuna vitu zingine Kisii Prince anasema they're very disturbing, but put your focus on Hannah Benta.
Kama nimerespect dem yoyote, saizi hata nikipiga nisemaje, oh, niko na sherehe saizi, mademu atakuja. Cause I respect women. I don't care. I respect women. Ni sherehe. Demu ataniambiaje, oh, champagne. Oh, okay, sawa. Niko na do. Sawa. Champagne leta. Tukunywe. Hakuna shida yoyote. Nacheki. So, ikitu anasema ati, oh, disrespectful, whatever, whatever. No. No. If she has an evidence, the mwenye nime disrespect, mwenye si yeye, please bring it forward. Go to the streets. We mwenyewe, enda Milan. My name is not in Milan. Enda Milan. Tunapiga sherehe Milan bila shida yoyote. Enda Gemini. Tunapiga sherehe with no issues. So don't say I'm respecting women. No, no. Do not define my character just because you want to build your character. Do not do that.
Sawa sawa. The last one on hii drama yote ya Hannah Benta, of course, she said kwamba for her you only bought that fridge in that house. Is it true? Did you buy the fridge only?
I did buy the
Ama only the fridge?
Fuck you mean all in the fridge? So does she go against all the shit that I've done to her? All the shit that I've done to her is nothing. So that's what tells you that she was just there to use me. Because right now all she thinks about is the fucking fridge. But everything else that I've done to her is nothing. Is nothing. Nikuonyeshe simu yangu, kwa simu yangu nikuonyeshe saizi. Nitakuonyesha saizi.
Hi guys, juzi nilikuwa nahitaji pesa haraka, nikakopa 40K kutoka kwa app yenye interest yake ni 600 kila mwezi. Ilinikopoa juu interest yake iko chini. Download hii app ukope pesa hapo, hawaitishi guarantee.
Nini? Oh, sorry.
Simu yangu imezima. Ningekuonyesha saizi. Trust me. I've done more to her. I've sent Hannah for the moment that I've known her. I've sent her over 200K for the moment that I've known her. And to anapiga simu, she's not advising me of nothing. She's not advising me on developing myself. She's not encouraging me on nothing. Nimevutwa kazi. Nimevutwa kazi.
Hana hakujali ati nimevutwa kazi. She never jacked up ati, "Oh, Kisii Prince, umevutwa kazi, uko aje?" No, she never did that. Yetu bado anipiga simu akaniambiaje, "Hey, babe, niko na hii shida, unaweza kunisaidia?" That's not a fucking woman. That's not a fucking woman. Come on now. Like, you are lady, yani nikwambiaje, boss, nimevutwa kazi. Are you not supposed to even check on, hey, be like, "Hey yo, are you good? Najua umevutwa kazi, lakini uko aje? Uko poa? Nikusaidiaje?" She never did that. Yeah, tu biashara yake anipige simu, "Eh, uko na do? Hebu sijakula leo, nisaidiaje?" Nacheki. Hiyo form si poa. She need to know what a woman is supposed to be to a man. That's what she needs to know. Like, my advice to you, hannahbenta, your next boyfriend, treat him better. Like, try to acknowledge his feelings. Try to, like, ask him, "Hey, baby, today, hey, I know you worked hard today, but hey, are you okay today? Hey, how was work today?" Simple questions. Simple questions. They matter. They matter. It don't matter. Like, bro, everybody got feelings. Everybody got feelings. You read my name, that's fine. I don't care. Umenitusi yako yote, that's fine. Sifanyi your phone. It's all good.
Among the things zenye niliona zimekuudhi, despite that heartbreak,
Okay, ngoja nijibu swali hapa before tuendelee. We are almost like 10 minutes away kumaliza.
Yeah. Okay.
Watu wa 200K only na koma juu, hiyo ni pesa yenye alimtumia. Kuna zenye alikuwa anafanya zenye hakuwa si za kutuma, ni za kufanya. Yeye ndo ana cater those bills. Nyinyi hamjui kama hannahbenta alipelekwa mpaka virtual date. Alikuwa kwa gari amefanyiwa makeup, anapelekwa date na mtu wa kwa America kwa live. Hey!
Aya, alafu nini tena nichekeshe.
Chekesha tu.
Alafu kwanza msisahau bado pia ile fridge bado huyu jamaa bado alisimamianga fridge pia yeye.
Alisimamianga mpaka fridge, alitoa twanga tudo, ndio maana anasikia uchungu.
Mhm.
So mkiendelea kusikiza, ndio maana nimewapatia disclaimer cause I knew hii recording itafika mahali mtaanza kusikia emotions zenyu zimekuwa whipped up. Sasa sikizeni, focus on hannahbenta, tutakuja kwa Kisii Prince, sawa?
Yeah. Tutakuja kwa Kisii Prince bado. Sasa tuko kwa hannahbenta.
Tutafika tu.
Aya.
Hannah not caring. There's a video you did on TikTok ukimwambia anaweza kutusi but asiingilie your family. Hebu tell us more about that.
My family, that's a dangerous ground that you're gonna try to break into. Do not. Acha nikwambie, I'll kill for my family. You know, nakwambia tu live. My family is my fucking family. Hiyo nayo sikudanganyi. Never come after my family. Ameingia kwa simu yangu, amechukua namba ya bro. Anapigia bro ya nini? Anapigia bro kwa live kuprove what?
Haya.
Who is she? Nacheki. Like, she's nothing to my brother. My brother, I'm Dewey. I've never introduced her to my fucking brother. So don't call my family like you own my family. Don't do that. Like, my family is something that I hold dear to my heart. My family is something different. Like, I'll kill somebody for my family. Sikudanganyi. Nitakuona nikuangalie niende zangu. My family is different. Don't fuck with my family. I'm gonna tell you straightforward right now. Do not fuck with my goddamn family. That's a different category. You know, ni kweli.
In it, mates. Get me? Get it? If you don't get it, get a bar. No. We're doing this the international way, guys. So Kisii Prince is opening up, guys. I'm loving this, but anaongea roho yake out. So he's telling what he felt in a way. But bro, thank you so much for telling us your side of the story, because people maybe walikuwa wamesikia vitu different, but you have come na ukaweka line fiti, si ndio? So on that case, I would also want to know maybe what happened to you after that, because ulikuwa umeenda ukaingia majini, umenyamaza kabisa. You did not want an interview at that time, because I called you ukaniambia, "No bro, not at this time," nini na nini. I just want to know maybe Did you meet someone akakuadvise usifanye hizi vitu zote? Did you maybe make a decision tu ukasema mimi nataka kunyamaza na nitulie? What happened?
La, sio but the way, that night nilikuwa nimelala.
Yeah, wise mom.
The whole shit ikihappen TikTok, mimi nilikuwa nimelala, nilikuwa nimedoze. Watu wakipiga sheshe nini, nilikuwa nimedoze. Napewa simu naongea mbili, nashika tu na tupa simu naingia kulala. But the most positive thing is so nilikuwa kwa vya nani, lakini nilikuwa hapo na Sudo, nika DM Newton. Saku DM Newton, Newton pia yeye Sabini Jangili, nikachokora tu. Alafu sasa niko Kenya, akatoka nipiga simu, "Hey boss, boss, uko wapi, uko wapi?" Tukameet na yeye. Alafu we met, we sat, we had a drink, tukabonga. I listened to him and then I realized like hapo hivyo ni after hiyo comment.
Alijipeleka paka kwao Kisii, right? Hapa kwa nani tena the same kwa Kisii Prince akoaje anapigia familia yake whereby Kisii ana complain anasema mimi sitakangi vitu zingine, familia ifanye nini, wajihusishe nao.
Yeah.
Yes, that's another similarity. So comment section naye wameanza kuwaka moto.
Washaanza ku whip up emotions. Kisii Prince siku yake itafika. Ni ile tu leo we wanted to hear what did Hannah do to the ex.
Itafika.
Je, iko same na kile yenye inafanyika saa hii? Ndio maana tumecheza hiyo recording. Hey, comment section.
Comment section nayo we.
Gosh, unajua nini TD? The
Yes.
basis of analysis is that it should have a head and a tail. Hakuna venye tutakuja hapa kwanza kusema hey, si tumekumbuka hata kwa Kisii Prince alipiganga simu. Kwani ukumbuki? TD anakumbuka, lakini ilikuwa brother yake ama sister yake. Recording ziko.
Recording ziko.
Tunacheza recording exactly. Ndio aseme oh TD alikuwa
Yani ana force issues.
Ana force issues everywhere.
Bas, sasa mnaona? Acha tutafute nini zetu. Kulikuwa na topic next ilikuwa ikuje. TD ama tuko bado kwa Hannahbenta? Cause mimi Hannahbenta naweza ongea the whole day since nimefuatilia hii story mpaka sasa imeniingia kwa blood.
Mimi nimefuatilia mimi hadi unajua imefika mahali ameni block.
Wacha mchezo, hata mi naona nikiblokiwa very soon.
Mi hata Samir mwenyewe ashani block already.
Kwanza ile original mi niliblokiwa na nani? Nani aliniblock for once kwa hii account nimepanda nayo? Miss Kara.
Eh.
Miss Kara ndo aliniblock kwa hii account. Miss Kara wewe, mkora wewe.
Hivyo watu wapendi kwa ukiona mtu anakimbia
Jamani
Dr.
kukublock apendi kweli.
Jude anatafuta namba ya Kisii Prince.
Oh, mu inbox tu.
Muinbox lakini si alimove on na kuna dem mwingine siku hizi. Ah, topic ingine ni gani? Tuendelee na Hannahbenta guys. Ama ilikuwa gani next?
I think so. Hold on.
Eh.
Na ulisikia udaku TD ati Amber Ray ndo analipanga bills huko kwake.
Ehe, that's why walihama kutoka kwenye walikuwa wanalipanga rent ya around 450 per month, right?
Wacha mchezo, walitoka kwa ile nyumba ilikuwanga penthouse.
Walihama siku hizi wako Syokimau, wanaishi nyumba ya 100K.
Rais wako sio Kimau.
100K per month.
Wako huku kwetu.
Wako sio Kimau.
Yes. Wako Syokimau, yes.
Basi labda ni jirani hapa. Sasa hebu ngoja kwanza.
Maybe ni jirani, yes. Mhm.
Hebu ngoja kwanza. Unajua huyu Amber Ray wakati alikuwa akidate yule Jamal.
Mhm. Ehe.
Wakumbuka ile nyumba alikuwa anaishi, kukatokea drama, Amira akatoka usiku, hizo video zilikuwa za usiku usiku, kulikuwa na maneno mavita. Hiyo nyumba ndo nani alikuwa analipa comfortably.
Yes. Mhm.
Kwa sababu hizo ndo times zenye alikuwa anakuja, anatoka anaenda Tanzania, anaenda Dubai na mtoto wake ule son wake, wanaenda wana have fun, anarudi Kenya.
Mhm.
Hiyo nyumba udem alikuwa analipa comfortably. Wakati alikuja Kahama akaenda kwa ile sijui ni penthouse ama ni nini, hiyo yenyewe wanalipa hiyo 450,000.
Mhm.
I was shocked. Niliona BNN nikasema we Amba, utawezana?
Mhm.
Bwanako ndo huyo huyo wa kufua zile masamsingi, anafua anafua zina multiply.
Aya.
Haya.
Na ukumbuke kuna story ilitokeanga tena wakasema Bado kuna venye Jamal anampeanga hiyo 100K each and every month.
Aha. Basi 100K ni nini kwa Amba wewe?
Haya, nashangaa.
Alafu unajua I think sitaisema openly but unajua ile biashara yenye mzee alikuwa anafanya. Unajua siku hizi hakuna liquid cash. Unaenda kwa bank sahii ku withdraw 150,000, wanakuulizia namba yako ya M-Pesa wakuweke kwa M-Pesa.
Yeah.
So hakuna liquid cash, na mjue ile kufuafua ile laundry dry cleaning pale, you know what I'm saying, hiyo inataka hard cash.
Yeah. Yes.
Hiyo itakangi pesa ya M-Pesa, inataka cash money.
Yes. Yeah. Inataka cash money.
So sasa hivi, yeah, sasa hivi hakuna liquid.
Yes.
Huyu jamaa anaumia sana. Nilisikia mpaka alitandikwa makofi.
Anaumia si anaumia.
Nilisikia alipigwa mpaka.
Guy.
Unakumbuka hiyo story, sijui alitandikwa na in-laws sijui wa nani. Lakini mimi Rapudo anakalianga weak.
Anatandikwa.
Yeah, alianza tu infection very simple.
Anakaa very
Lakini kwa sababu unaikalia, unajaribu kujidanganya ati ah, nikianza kusikia tu inanuka, wacha niende nioge, wacha nioge itakuwa tu sawa.
Itaisha tu.
Na unajua by the time unaenda kuoga umepanguza panguza ile ya nje, kuna yenye bado inatakana idrip kutoka ndani. So ukipata mtu kama Captain Samira anasema tio nilipatana na mtu so and so na nikapata after 3 days ndo alianza kunuka.
Yeah.
That's true, kwa sababu siku ya kwanza ulipata kama shaoga ako msafi, mkafanya kile mlifanya, most probably the next day mlispend tu nini nini, but the third day lazima ile ka harufu kakuje, maanake ile discharge kutoka kule ndani lazima iendelee kuflow. So it is true akisema alikuja kusikia harufu after 2-3 days, that makes sense, kwa sababu hii harufu inakujanga baada ya kumwagiwa mwagiwa tena pia mara kadhaa kidogo.
Kuflow, yeah. Yeah.
Mara ya kwanza you can hide it, one night stand unaweza hide kwa sababu si ni saa hiyo hiyo, alafu utaondoka uende, but ukiendelea kukaa na mtu hapo nayo kweli.
Yeah.
Ehe, tuendelee TD. Ama mimi ndo nilikuwa nacheza recording, nani alikuwa anacheza recording?
Aya, ngoja ndo nimekumbuka kitu.
Okay.
Hannahbenta anapenda kuforce issues sana. Juu nakumbuka venye Kisii Prince alifikanga pia wakakosana, Kisii Prince akaenda kudance na wanawake wengine, Ana akajikwamisha kwake. Lakini after 2 days, 3 days wamerudiana tena wako pamoja. So I think ako tu na kakasoro pia msichana juu
Yeah, there's something.
Endelea kuchezesha sasa hapo kwa nani, kwa Steve Nice.
Sandra
Kukuja huku tumetuambia
pandisha Sandra hiyo space ya Vera kama ameshuka.
Yeah, Zoe, hiyo ni ukweli. Kuna wengine pia nini yao nuka.
ilikuwa
Kama yao nuka. That's true. I think hapo network yao ilikuwa.
Sandra request.
Okay.
mpandisha Daisy.
Ulinitoanga moderator unaambia nimpandishe.
Ah, acha nikuweke. Sawa, unaona? So let's
Net.
Net yao ilikuwa ni
go to where we are going with this story.
Net ya Steve ilikuwa imecheza. Ama labda ilikuwa yangu pia.
So Captain Samir akaenda Dubai because hakuwa anataka kwenda cause ya and ule dem alikuwa kumbe alikuwa anakunywa antiba, lakini hakuna mtu alikuwa anataka kwenda na yeye cause alikuwa anataka kwenda kuoga na maji. By the way, kama angeenda onge na maji ya chumvi, hiyo kitu sina, unaenda unaingiza unafanya.
Eh, jamani, TD unasikia vile Usimeza anasema tiende ogera maji baridi, maji ya chumvi surely.
maji ya chumvi.
Why do people think that that's the solution? Ni pesa wanapeananga.
Na unajua kuna mtu atachukua hiyo point.
Eh, kuna mtu atachukua hiyo point cause hizi lazima uende hospitali wakupime. Of course watakupima susu, mostly wanachukuanga susu yako na pia hiyo kama ni discharge, alafu lazima watakupatia tembe za kumeza zile antifungal, na hizo dose hazikuangi za siku mingi, inakuanga I think maybe like 3 days if it's azithromycin or a certain kind of, alafu wanakupatia pessaries za kuinsert.
Yeah.
Steve naye ati waoge na maji ya chumvi.
Eh, na maji ya chumvi. Pilot amekuwa doctor sasa.
Lakini mimi, yeah, what do I know?
Net.
I'm not a doctor. Mimi nafanya Walmart. So
So nani alikuwa na kaswende?
wewe,
Kaswende ilikuwa kwa Ana tuliambiwa hivi.
Hey,
Kaswende ilianza kwa
Ilianza kwa
Sabrina.
Akapatia captain.
Captain akapea Sandra. Si Sandra, pole.
Captain akapatia Hana.
So unasema wote walikunywa antibiotics.
Wewe sikiza, captain na Hana akapewa dawa akapona cause walimaliza zao. Sabrina ajui kumeza dawa, so yeye anameza 2 days na amepewa ya 5 days, alafu ukikataa kumaliza
Hold on.
Wewe unajuaje hizi story? Kwani hizo KASWENDE
Unajua, by the way, ngoja Daisy. Kuna kitu important hapo.
uongo.
Kuna kitu important hapo Daisy amesema. Asi Daisy. Kuna kitu important hapo nani? Host amesema.
Ati uongo. Mnajua aje mnasema uongo uongo?
Hebu Sandra request.
Ngoja, ngoja, ngoja. Unajua host amesema kitu important hapo. Unajua amesema kuna watu wanajua kumeza dawa. Unajua watu wanajua kumeza dawa ni wenye wamekapata mara kadhaa.
Omote alikuwa anachua.
Sa, no. Okay. No. Okay, wacha nikwambie. Let me tell you. Unasema uongo. Aya, no, you guys. Okay.
Story ilikuwa
Sema no.
Guys, to tap jamani. Ai, simu tapie TD tafadhali. Hebu tutapini mpaka at least 35K basi 1000 taps. Twende nalo guys. Hata mimi na tap. Twendeni.
Twende nalo guys.
Let's tap. Yeah, to tap tap tafadhali.
Na vile tunawamwagia chai wenye wako wamepatana na hizo machai.
Bana na ma recordings. I know you find it interesting, but saidieni kutap guys. At me the host. Kama uko na coins pia, you can also drop some coins just to support the platform. Kukua host si rahisi guys. Sawa, tufikisheni at least 31, 30 ni ngapi? Let me see.
Hata tufika 35, yeah.
35K. Yeah, at least 1000 taps tukisongaga eh. Alafu kutap si upower tap kila saa, ukikaa ukikumbuka kidogo unarusha to 100 taps mpaka hiyo baa yako hapo juu ijae, alafu tunasonga. Thank you so much guys. Haya, twende twende, tuko sawa sasa.
No, sikiza.
Haya, twende.
Kama ulikuwa kwa hiyo live, this is what happened. Captain Sammir slept with Sabrina the first time he went to Kenya. Nie wali, they slept together. Alafu 2 days before, Paris came 2 days later. Captain Sammir aliambia Sabrina, kuna venye unanuka kitu, kwani uko sawa nini? Akasema, ah, mimi karibu ni nyani sijui nani, blah, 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 right?
Na hiyo story ndio kama ulikuwa huko.
Ilikuwa alafu huyu Paris akakuja because they are open whatever relationship, what did they do? Sabrina na Captain Sammir na huyu demo wakafanya nini? They mess around. Dude, the dude told us the story on live before hiyo account meme yake ya ngusho alikuwa anatuambia hiyo story.
Ati link ndio iko hapa kwa nini? Ndio nimewawekea picha hapa. Enda.
Mimi nilikuwa hapo.
Na mbona KASWENDE ilikuja after Hana ameingia kwa hiyo group?
I'm glad to see all of you and all the people that show up here on my platform.
No, Hana hakuwa sasa before Hana akuje.
I
Alafu captain akasema mimi nikaambia huyu dem enda kwa hosi, enda uchukue uchukue madawa upewe.
Sabrina na Bilikimo, those will be just be back and forth back that I just bought like
Akasema alikuwa anasema na akapewa madawa akakuja akakunywa.
Sawa? Nitatumia baba kitu akupeleke, do akupeleke KFC.
Alafu do you know that message nani alikuwa anaoneshana kwa live ilikuwa kwa nani? Message ilikuwa kwa, the message was from Paris. Amesema huyu dem ni kama ako na infection, so we need to take this medication. So hata Hana when she came to the picture, and when she came to the picture, hawa watu wanakula nani wako na mimi, hawa watu wanakula nanga, like they just fuck each other ni kama manguruwe. I don't even know, like yani mathreesome ni huku ni normal thing. Unaona venye wewe unadhani threesome is like a God sent miracle. Kuna watu wengine nakwambia threesome is a normal day in a household.
Lakini si mbona unaelezea hii story kama ulikuwa kwa hiyo group?
Sikuwa
Steve lazima, wacha nikwambie Daisy, Steve lazima hii story ajue kwa sababu aliambiwa na kina
wewe babe.
aliambiwa na yule mwenye ikasemekana ananuka damu. Yeah. Ndo alisengenya.
Kwa hivyo anaongea na Hana.
Huyo ndo alimwambia huyo ndo
Kwa hivyo Hana
Yeah, kwani Steve angejuaje hizi zote na Steve hayuko Kenya sasa hivi.
Sasa
Ameambiwa na yule mwenye ati anasemekana ananuka damu. Mnamjua?
Nani wananuka damu sana?
Nuka damu tunamjua.
It's about ni Hana.
Kumbe amjui hiyo, wacha nakutia umbea vizuri Steve.
Ananuka damu.
Omote, Omote,
Chocha anataka utaje jina huyo.
Omote, wacha nikueleze.
Usitaje jina.
Ah,
Gabriela,
koma, koma.
Damu ni nini?
Anabenta ni mnafiki manake Anabenta anasengenya marafiki zake.
Pia alisema ni captain.
Alimwambia Captain Samir kuwa nani Sheryl ananuka damu guys.
Kazi ananuka damu.
Alimwambia.
Ah, kunuka damu ni gani?
Ya, kwani hapa mbona msemi majina, mnaogopa nini?
Ah, ah, sema, sema.
Kurogwa ama
Twende nalo.
Nini wewe Lisa Kirogwa?
alisema wewe Damati, Damati una wazimu wewe Damati.
Alafu si nice. Si nice. Angalia simu.
Wewe mwenyewe hata hujiamini, hujaweka picha yako vizuri, unaambia mimi niko na wivu.
Angalia simu.
Wivu ya nini?
Ah, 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 usiangalie, usiangalie, usiangalie.
Na mimi niko na kuma kama Anabenta, tofauti ni mimi sina kaswende.
Ah, ah, Sandra, usiangalie comment section. Usiangalie comment section.
Sasa mimi na wewe guys, kwa wewe Adamati kwa ndio nasema mimi naongea chini, nasema maana nilitukanwa na mimi nimesema vita vyangu ni one month. One month. Mahali nasikia anayeongelelewa nitapanda. Hawezi niongelelea na mimi si mtusi, simjui anijui.
So, hebu niulize, Sandy, nani mnuka damu?
Alisema Sheryl ananuka damu.
Mnuka damu.
Alisema hivyo, ndio nakwambia yule msichana ni mnafiki. Huwezi ambia chali yako kuhusu rafiki yako vitu za uongo.
Walai, walai, walai.
Alisema hivyo.
Huwezi ambia ajali yako.
Eh. Yeye huyu ana kila mtu akikosana naye anasema ananuka ananuka ananuka. Si mimi anasema ananuka kuma, manake yeye ananuka kuma.
Eh,
Wewe utanuka mdomo ukose kushinda ukose kunuka kuma.
ai,
Lakini
Lazima anuke kuma.
uongo.
ana kabeste mtoxic. Angalia pattern yake ya mabeste, amefall out na friends wake.
Yeye ndo anasengenya marafiki zake. Anasengenya marafiki zake.
Hakai na friends for long.
Hata ile siku yenye walikosana mara ya kwanza na Samir aliexpose mavitu na amemwambia juu ya marafiki zake walai. Si ndio?
Ana lazima asengenya marafiki zake, manake yeye ndo ako na kasoro. Hasa hataki yule boyfriend wake apende marafiki zake, yuafikiri ataachwa. Wewe nikuulize na akili zako, wewe wanawake mko kwa hii line. Mtu na akili zako.
Uliza, uliza.
Unaweza kubali uwe na mwanaume ambaye anatomba na wasichana wengine kwa bedroom huko sisi unangoja time yako? Kama una shida.
Hakuna, hakuna, lazima ukuwe na shida, lazima uwe na shida,
Kama hauna shida. Juu unajua kuma yako haiwezi miliki huyo bwanako.
Wote wewe.
Kuma yako haiwezi miliki huyo bwana.
lazima uwe na shida kasoro, lazima uwe na kasoro,
Omote koma.
Ai, koki atano.
Lazima una kasoro, ndo manake you are ready to share because una kasoro.
lazima uwe na kasoro.
Na yeye anabeta sasa anamtaka Woods, watu shakali.
Alhamdulillah, wallahi lazima. Nani yule alikuwa anamtaka Woods?
Anabeta.
Ah,
Ah, nini?
ai.
Ah, mimi nimewambia anabeta niko naye mwezi mzima. Jana sasa nimekuchamba ukajifanya umeokoka. Mimi sijaokoka, tunapelekeshana kwa mdomo. Kama nimekushinda ama umenishinda, tupigane. Kama tuwezi kupigana, turogane. Nimekwambia wewe ume dress cheese, mi cheese. I have nothing to lose. Anabenta kabisa, mimi nani ni chokora venye umesema. Nitakuwa na wewe bumper to bumper. Popote unapigwa vita niko hapo. Heri niamke nipigane. Mtu anajua kuongea kila mahali akienda, hata kuongea ni kama mlizaliwa jana. Yeye na bwanake wote wawili wakwenda shule, wanaitana Sunshine. Omote, mtu mwenye kila na zake Sunshine. Sunshine.
Sunshine ndio wapi pale?
Ati Sunshine. Sunshine. Wako na mwanaume anakuita Sunshine, alafu unasema
Hivi na kukikuwa na mtu wa kuchekesha
Ah, mi
ati my man.
unachekesha.
siwezi kuwa na mwanaume na nitaje Sunshine.
Imagine mtu yani ako na insecurities mingi, ako na hajai kuwa na fatherly love.
Haiwezi.
Kila mwanaume akimwona anamuita daddy. You are mad.
Ah, ah.
Wewe na wazibu Anabeta anakuambiaje? Umepata mwanaume juzi na babaika, sisi tumenyonya mboro tukiwa class 2 za Wahindi. Tumenyonya mboro za Wahindi tukiwa class 2. Wewe umenyonya mboro juzi ya Mkisii. Sisi tumenyonya mboro mpaka mboro kombo, mboro skwembe tumezinyonya. You are here addressing me juu ya mboro moja, umeona mboro moja tangu uzaliwe ukachanganyikiwa. Sisi tumeona mamboro mpaka tukapata bipolar. Alafu unakuja kuja address.
Ah,
Nimekwambia niko na wewe mwezi mzima.
yaani mboro imepiga kona hadi ikakuchanganya akili.
Ati yeye ameona mboro jana. Mboro jana, mboro ndogo ndo anakuja kutoa dress huku nje.
Kwanza tuliambiwa
Atukome, mwambie atukome, mwambie
Umesema alimboroka fukuswe.
Ndio.
atukome.
Hatukome. Tuko naye bumper to bumper. Mwambieni huyu anabenta. Jana sasa amejifanya ameokoka. Hapa hakuna kuokoka guys. Ukianza vita, mimi nasemaje, ukienda jikoni kupika pilau, make sure pilau umeipika vizuri isiwe na maji maji. Usiende jikoni ukaandaa vitu vyote, vitunguu, kila kitu, uje uachie mwenzako apike. Ukiamua kupika pika umalize na ukule.
Maji maji tuongeza viazi.
Ukiamua kupika upike umalize kupika na ukule. Si umepika alafu natuachia sisi tupakue wenyewe. Anabenta, nimekuambiaje umeniachia jikoni. Mimi nishaandaa biriani, tutakula biriani mwezi mzima guys. The whole month tutakula biriani.
Twende nalo kanyaga tupata napumua.
Sikuachi. Wewe umeaddress chizi. I'm telling you chizi. Sijai kwa vita hizi za TikTok hata siku moja, lakini mimi na wewe mpaka asubuhi.
Sawa, wacha turudi kwa hiyo, wacha turudi kwa point yangu. Point yangu ilikuwa hivi. Haya, Captain Samir kakuja ka address kila mtu, kasema ka address Mabibi wake, akasema huyu anuki, huyu ananuka, huyu anuki, huyu ananuka, huyu kaswende, huyu ati hii ni mouthwash, kumbe si mouthwash, si mouthwash, inaitwa kaswende wash. Kumbe si tumeambiwa ni mouthwash, lakini kaswende wash.
But kumbuka Steve, kumbuka Steve, hiyo matusi yote ametusi Sabrina, alitusi pia Hannah Benta nayo.
Wewe hapo hatutaenda hapo, tutakunywa baadaye tukirudi US.
Lakini Steve, nakuuliza swali.
Tukirudi US. Wacha nikwambie Sandra. Alafu mahali
Nataka kuuliza swali kwa hiyo kitu umeongea before nisahau. Hiyo sijui mouthwash nini. Steve, ukilamba mwanamke ambaye ako na kaswende, huwa kuma yake inaonja betri. Sasa pia utakuwa unanuka mdomo. Hannah Benta ni gay, ni stud. So amekuwa akilamba wanawake, ndio maanake pia yeye mdomo unanuka kwa sababu amekuwa akilamba wanawake wenye kaswende.
Ah, koma ati
Thank you guys for the taps.
Ya mwanamke ambaye ako na kaswende kuma
Thank you.
umekosea wewe Sandra,
yake inaonja betri.
koma ati stand.
umekosea wewe. Wacha nikwambie. So kulikuwa hivi Sandra, wacha nikupatie story. Captain Samir katoka US, kabook ndege all the way to Kenya. Landed in Kenya, have a Airbnb in Kilimani. Kilimani alikuwa na nani? Alikuwa na mtu anaitwa Sabrina. Wakadinyana the first night. Second night, that night ka invite mtu anaitwa Paris. Kadinyana, alafu kamnuku kaanza kutokea. Kaanza kutokea, Captain Samir kaambia Sabrina, kuna venye kunatokea harufu. Wewe enda upimwe. Alafu
Si umesema alidinya Paris, kwa hivyo yeye ndiye amesambaza hiyo Paris.
Ngoja, ngoja, ngoja.
wamedinyana wote wawili, sikizeni.
Hata mi Daisy,
Paris.
Timeline, okay.
kabla upoteze timeline.
Hata ni huyo Samira kona hizo magonjwa, mbona anadinyadinya mademo ovyo ovyo?
No, wacha nikwambie Steve, kabla upoteze timeline.
Huyo Paris ndiye ameleta kaswende.
Si Paris ameleta kaswende. Wacha nikwambie, wacha niwaambie kitu moja. Wacha niwaambie na experience. Unajua saa zingine si lazima upitie experience, unaweza chukua experience ya watu wengine. Lakini wacha nikwambie kama mwanaume kuna mahali fulani ukipita inakuwasha ndio unaenda kuongelelea mtu mwingine. So utasema ananuka, lakini kumbe ilikuwasha ukikojoa. Halo, halo.
Lakini hiyo masaa yote alikuwa anamdinya, baadaye ndiye alikuja kujua alikuwa ananuka. Si wamedinyana hiyo muda wote mpaka
Ai, si ndio hiyo nakwambia Daisy, unaweza pewa kitu inaweza kuwa inanuka, lakini kama mwanaume hiyo time unaweza kuwa hapo akili haifikiri, unaona? So huko mbele ndio ukienda kukojoa utasikia uchungu, ndio useme halo. So dawa imemezwa na watu wawili, si mmoja, imemezwa na watu kadhaa.
wanne. I think ni wanne.
Sasa huyo Samir lazima
Hizo moja hiyo dawa inaweza kuwa watu wanne.
Dawa imemezwa na watu kadhaa, kwa sababu hakuna venye utatuambia mtu ako na kaswende ni mtu mwenye mko na video na yeye mkikisi, na utuambie ati kaswende na mdomo inanuka na huko mkula.
Hiyo ni watu wanne.
Ulikula kaswende.
Hapo sasa twende na.
Hata wewe ulikuwa na dawa ukachukua 3 days ya antibiotics bila kukunywa pombe ndio uende Dubai. Kaswende imepita hapo. Super gonorrhea. Msituletee huku Amerika.
Umesema
wameweka super gonorrhea hapo wallahi.
haya. Sasa wale watu wanne wamekunywa dawa ama?
Of course.
Paris ameingilia katikati.
Na kama hawajakunywa dawa bado hiyo kaswende itawarudia, itasambaa ikisambaa ikisambaa mpaka wote wakunywe dawa waitreat.
Peter Kioi amesema anataka kuongea.
Patieni Peter Kio imejibiwa.
Nimesema sitawafail, I will deliver.
Aongee. Peter Kio imejibiwa sasa.
Ngoja JD ingie ingie kidogo.
Peter Kio yuko aje? Poa. Sawa, sawa. Kama uko na maoni ya kutuchangia changia.
Maoni nitatoa kwa live. Nitafungua hivi live, niweke screenshot. Lakini client wangu anadai 5,000. Hamwezi enda kumfanyia hiyo yote alafu mnaenda na deni.
5,000 tuko na
Hakuna.
hapo Steve Nice acheze kaa yeye.
Steve Nice. Client wangu anadai 5,000 waliyempeleka.
Okay, let's pause. Let me say something. Ndio tusiboeke sana. Hey, okay, it is disappointing and it is very painful to listen to such a recording, by the way.
When people can sit on a platform and talk about your private parts zikiwa zinanuka, it's not funny, it's not fun, it's not content, it doesn't sit right. Yani it's wrong in all corners and all odds. And I don't know why women still want to subject themselves to this kind of nonsense. Mtu kama Hannah Benta. Hannah Benta ana enable easy conversations because she looks like she's doing nothing about it. Yani yeye kwake it is fine watu wakiongea hivyo na it is not okay. Mi sijui kwa nini hawa wanawake they don't put
Unajua saizi ukimwona Beauty hayuko sawa, ni kujifanya anajifanya kwa kamera.
Yeah.
Anajifanya kuwa mature like haezi ongea and the stuff.
Yeah.
And again, nani aliona area onge mapema because Samir akuja.
These things are
Nyuma alitoa hii story yote akaswende ni nani? Sabrina.
Hey, manze.
Ulipatiwa recording akiambia Mwiti akasema ati ni nani ndiye alileta hiyo kaswende Hannah Benta.
Niliona. Hey, manze, these things don't sit right, man. Yani Hannah Benta, unajua Hannah Benta hata ni ngumu sana hata kuchukuliwa kufanya brand deals.
Hata even if it's content.
Unaona following ya Hannah Benta vile ni mzuri, hata duka ya kuuza hata mafuta ya kupaka kwa knuckles hawezi mtafuta.
By the way, unajua ako almost kufika 1 million.
Yani the kind of ukisearch tu Hannah Benta, yes, ukimsearch kwa TikTok Hannah Benta, zile videos utaona ni za tu haya haya nini ya mama yako sijui ni yani there is nothing.
Vita vita left right center.
Yani mpaka yani amejijenga kwa hiyo nonsense mpaka ile siku akakuja kuambia the whole world kwa podcast ati mimi I only date married men. That's nonsense. It makes you look stupid. Nani atakuchukua ufanye kazi hivyo?
Ati I only
Ni nini mbaya? Yani watu hawajipendi anymore.
Alafu yeye aoni, hebu angalia marafiki za ona mtu kama Sheril. Sheril ako na maendorsement mingi sana huyu msichana.
Eh.
Aya, Mary Musyoka amejikalisha na kwa na duka yake. Despite anafanyanga vitu zake funny funny, at least ako na kitu anaweza sema ni yake.
Yeah.
We come to Trisha. Trisha ako na mabrands. Juzi amefungua nini hii saluni yake ya 2 million.
Saluni yake.
Yes.
Hakuna kitu Hannah Benta anaweza fanya na hizi pesa mnaona ati ako nazo zenye ana.
Haya.
Hakuna.
Imagine sa Hannah Benta amefanya nini by the way ya maana?
Hakuna.
Nothing.
Nothing. Kuuza perfume gani? Wacha nikwambie, Hannah Benta akitokelezea TikTok, mtu alifanya Hannah Benta ajulikane ni Baba Talisha. Na ilianzanga hivi. Hannah Benta alibook photoshoot kwa Baba Talisha. Alafu kwa hizo mapicha na hizo ma behind the scenes wakizipost, wakaona Hannah Benta akirelate vizuri na Talisha. Watu wakafikiria Baba Talisha ana date Hannah Benta. Hannah Benta vile aliendelea kujulikana, Hannah Benta akaanza biashara ya kuuza nguo.
Yes.
Alikuwa anatoa majeans hizi matops kutoka Uganda analeta Kenya. Alikuwa anauza, ndo hapo akapatana na Trisha Khalid. Trisha Khalid pia alikuwa na salon, alikuwa anauza zile nguo za mtumba pia kwa salon yake. So Hannah Benta
Na usisahau Shiko, kuna ule mwingine Shiko alikuja akamdhalilisha baadaye.
alafu Shiki Kariuki, ya Shiki Kariuki akaingia pia yeye akaanzanga kukata bale za nguo za watoi. So Hannah Benta tumemwona akigrow akigrow. Hannah Benta alikuwa anachapa mboka. That's what I want to tell you. Hannah Benta used to sell clothes na alikuwa anauza. Hiyo time alikuwa sijui kaka nyumba fulani kwa alikuwa kakabati tu hapo nyuma kakala cream, manguo ziko chini. Hannah Benta alianzianga hapo. Hiyo time ilikuwa interesting kuwatch Hannah Benta kwa sababu alikuwa biashara, alikuwa mabesti na Trisha. Trisha pia alikuwa business, like the content was contenting at that time until Hannah Benta alivyoanza kujua tu kipochi manyoya inaweza mletea hela. Hapo ndo tulipoteza Hannah Benta. Hannah Benta aliwacha kazi. Hannah Benta akaacha kazi. Hannah Benta ndio sahii following ako nayo, endorsements hakuna. Na si ati tunasema ati hataki endorsements. Nani hataki endorsements surely na ziko na pesa? Eh. Nani anani mute? Najua Hannah Benta ni wa kitambo before Baba T, but kuanza kukua in the limelight. Ukumbuki Baba T akitrendingi juu ya nani? Hannah Benta akitrendingi juu ya Baba T akianza kutrend akimarket nini? Hii yake ya kupiga picha. See, he used to do photos and stuff. Hizi photoshoot.
Hapo ndo Hana alianzanga sasa kuboom sasa vizuri after Baba Talisha. 'Cause watu walianza kusema yeye ndo Mama Talisha hivyo hivyo hivyo. Kwani mmesahau? Eh, manze, yani these things are just sad. Sijui nilinunuanga jeans kwa Hannah Benta. I think I bought a black jeans from Hannah Benta.
Alafu nani Beauty, nilikuwa kwa simu, nilikuwa nimemute kidogo. Unakumbuka kwa friends na nani huyu dem mwingine anaitwa nani Tiffy? Tiffy saizi unaona yeye alinini kidogo, ako na biashara zake ametulia na akajiondoa kwa madrama.
Nani huyo? Sawa, whichever Frida, kama alimjua ndo akamfanya famous, but it was that time ndo walianza kuboom basi wote wawili. Mi nilianza kumjulianga hapo. 'Cause hiyo ya before sikuwa namjua. But Hana alikuwa anafanyanga job, Hana alikuwa anauzanga nguo. Yaani ulikuwa ukiingia live ya Hana unakaa unabambika. Mm? Mimi hata by the way vile
Walikuwa biashara hadi walikuwa wanaendanga mpaka Uganda na nani na Shix Kariuki.
wanaenda kuchukua manguo, si ndio?
Yes, eh. Alikuwa na biashara mzuri sana lakini ile venye aligundua kuna kucheza game na from that game unapata masponyo wa US. Hivyo ndio aliacha kila kitu na kakaa akatulia.
Alafu pia ile relationship yake na Kisii Prince mimi nili support, yani I was in support, I was like hey, yenyewe by the way Hana at least amepata mtu na ako na biashara.
Ibas.
Unakumbuka kiletwa na MC Chris ile fridge?
Mhm.
Bas hiyo time nilikuwa fan wa Hannah Benta mbaya sana. Nilikuwa naenda huko na tap kama mwenda wazimu, yani I used to love watching her. Alafu wakakuja wakakosana na Kisii Prince, of course we pointed.
Na unajua alikuwa anauza haki we.
Hana alikuwa anauza kama ni manguo, alikuwa anauza. Alafu sasa wakakosana na Kisii Prince. Walivyokosana na Kisii Prince, mi hata nilikuwa na blame Kisii Prince cause hiyo time nilikuwa na support Hana mbaya. Alafu sasa kakuja Captain Samir, mi mpaka nikafikiria vile amepata Captain Samir like ameshafika destination. Unajua hiyo relationship mara ya kwanza vile ilikuwa inakaa interesting. Vile Captain Samir alikuja akaanza kutukana na Benta. Ui, hapo ndo nilisema guy. And of course I was in support of still Hannah Benta hiyo time. Oh, Samir unafanya makosa, lakini sasa vile Hannah Benta tena Captain Samir amekuja Kenya, you're still under his spell again. Ah, hiyo ndo the disappointing part. Nilikuwa nafikiria uta hold your guard, tukajua uko na yo
Hey, mambo,
Amedisappoint watu wengi.
manze.
habari zenu?
Poa sana ni aje.
Poa sana. Nilikuwa atakuongezea hiyo part ya Anabenta. Unajua saa zingine mi hata nimeshapata msee kama huyo anakupatia hizo mafetish mpaka sasa unakuwa hata uko more than that person. Unajipata maybe uko that kind of person, lakini unaweza kufanyia hivyo. Alafu usisahau pia alikuwa amekuja kwa ile interview ya Maureen akisema vile anapenda kudate married men ambao wako na do vitu kama hizo.
Yeah.
Unajua mtu whatever you say with your tongue, because tongue is a very strong powerful thing. Unaweza it's like a living thing. Whatever you say unajipata pia unafanya wewe mwenyewe, yaani unasema lakini mwisho wa siku unafanya. So mwisho wa siku what I see with Anna ni yeye alikuwa anaambiwa na wanaume afanye hizi hizi vitu, alafu sasa yeye mwenyewe sasa amekuwa sasa ni kama ndio pro. Alafu usisahau pia kuna watu walazanga hivyo, sijui kama nakumbuka time ya Instagram Extendela alikuwa anaingia Instagram time ya COVID, watu wana dance mataa wana shake shake.
Yeah.
Kuna dem alikuwa anaitwa Shalin, nakumbuka Shalin huyo dem aliomoka akaenda mpaka US.
Hey, hiyo time. Shalini. Yeah.
Kuna dem mwingine anaitwa God, sijui God, sijui God whatever, alikuwa anaitwa Travel Girl. Pia yeye alikuwa anafanyia hiyo kazi mpaka mimi niko namsikiliza nasema we sometimes unaweza kakuwa unasikiliza mtu hata huyo Nyako vile akona explain vile kinembe imletanga huku Germany akapata mtoi. Unajua there's some people, especially these young people, hata ule dem anaitwa aje ule Mslim, nimesahau jina yake, ambaye amepata mzungu mzee anaitwa aje?
Nani? Fani.
Tiffany, kuna mwingine hapa alikuwa anakuja kwa Nyako analia kama kwa nyumba ya
Oh, Nandi.
Nandi,
Nandi.
Nandi.
Nandi. Yeah.
Unakuta mtu anasikiliza watu alafu unaenda huko majuu, lakini kupitia hiyo process it's not that easy as it comes. Mtu anaweza kwambia mimi nipata mzungu alafu mwisho wa siku nikaenda majuu nikafanikiwa. So me I think anatafuta watu ukiangalia hata Nadine watu wako na do, watu wako na fame na sana sana watu wako majuu. Maybe anatafuta ways of kwenda majuu. So ukitaka kwenda majuu si lazima ufanye ile kitu mtu anataka ndio mconvince.
Lakini so ukiangalia this point, hata kama alikuwa anataka kwenda na Samir because anajua Samir anaweza kamwambia anything afanye, ndio mwisho wa siku enda US apate citizenship, it's not an easy road. Na ukiangalia reputation yake imeharibika, kila mtu anaongea ana ana ana, na mtu ndio umesema alikuwa anakuja anauza mavitu zake pia. Mimi niko naangalia na like somebody very respectable, lakini ukisikiza story na ni story moja, unajua amefanya ngapi huko chini ya maji ambazo si hatujui. Maybe amefanya so many things ndio in order aumoke, lakini saa mwisho wa siku amejaribia jina, na hata mtu akitaka kumdate akona CV mbaya, or which maybe apate. Kuna watu wengine they easy forget, mtu anaweza kuja sahau zile vitu alipitia before afike hiyo part. Hata ule dem anaitwa Travel Girl alikuwa Instagram, alikuwa very famous, mpaka alikuwa anaambia what to do. Alikuwa Mkamba, anakuambia fanya hivi upate mwanaume, enda hii dating site upate mwanaume. Na kuna mademu alifanyanga hizo vitu, hata ule huyo Nandi alifanyanga hizo vitu, anaanza kukohoa ni kama kona sijui inaitwa ajili ya kukohoa hiyo TB, anafanya hizo vitu.
TB.
So sometimes watu wanafaa kufikiria akili yao, wanafaa kuuse their brains because you have to act smart. Hata kama ni kutafuta hiyo mtu ndio mwisho wa siku kwa kama ule mtu alifanikiwa, you have to know kuna consequences because it's not easy as it said. Because hizi websites ziko nyingi sana, hata kuna dating site mtu anaingianga kama msee ana travel, inaitangwa Travel Girl, hiyo website. Tuseme mimi nakuja Kenya ama mwanaume anakuja Kenya, yeye anatafuta tu mtu ambaye atamkeep busy hiyo time. So unakuta huyu dem alikuwa anatoa advice hizo ma websites, anaambia kuna website unaweza kaingia, mtu akitakuja kama ni watu wanaitangwa wale wanakuja kama nini za conference za president, wanaitangwa je diplomats wakikuja Kenya, unakuta kuna conference sijui iko sijui Serena Hotel for example, wanaambia mtu akikujia hiyo time wanakuanga na website, so wanatafuta mtu wa kulala nao hiyo time wako on that trip ambayo ni business trip, ndio huyo mtu amkeep busy. So unakuta mtu anaenda kwa hizo vitu, so unaangalia hizo advice wanapitia ndio aomoke. Unakuta huyo mwanaume atakutumia tu, alafu mwisho wa siku atakuacha na atakuachia pia maradhi because maybe ameenda US, maybe ameenda Uganda, maybe ameenda other countries, na unadhani utakuwa wewe peke yako. Kuna rafiki yangu alifanyanga hivyo, alikuwa anasema huyo msee alikuwa analipia kila kitu because kama ni Serena, unakuta chakula imelipiwa kuanzia breakfast mpaka evening, wewe unamngojea jioni akitoka job, alafu mwisho wa siku anakwambia "I paid for everything." Alafu mwisho wa siku umelala na mwanaume, umepiga mapichas kama uko very posh areas. Hata ule Chinese Kiki alikuonyesha maisha very expensive. Wewe unataka kufollow mtu kama huyo, unataka kuomoka hivyo, but at the end of the day what you order versus what you get is not the same thing. So Anna should think twice because life yake ukipata hizo do zote, apate hiyo gonorrhea, apate ukimwi, apate kila kitu, should spend all her money kwa health yake and should not gain anything. Alafu hiyo part nilikuwa kusema pia, huyo Samir, kuna wanaume wengine vitu zao zinanukanga, yaani hata akikumwagia hivi unasikia ni kama inanuka, sijui kama samaki imeoza. Hata ukiosha aje haitoki harufu, ina take time. Alafu unajua sisi tususu twetu tumefichwa ndani ndani, alafu kiimagine kama mtu anakaa sehemu ina joto, hiyo kitu inanukanga, alafu unajiuliza hizi masperm kwani ziko na nini? Unaona? So hiyo Samir pia anafaa kujishuku na hizo sperm zake, anafaa kuzimwaga zipelekwe sijui lab zipimwe, ziangalie kama ziko normal ama ni ma nini ma aliens zinatoka huko chini. Nimemaliza.
Yeah, and by the way, the Hannahbenta alikuanga very productive, guys. Guy, nyi mngepata Hannahbenta wakati alikuwa anauza nguo. Eish. Yani ungependa almost after one week amerudi UG, amekuja, ameleta nguo, ameleta sijui ni matop, sijui ni sandals. Like alikuwa anauza tena ni manguo tu mpya. She never used to do ati mtumba nini nini vitu kama hizo. So hii story ya hawa wanaume hawa wameua Hannahbenta kabisa, like they have killed Hannahbenta. Hannahbenta amebaki tu, oh, ni yule anapatanga gift and everything, but the virtue left. Yani hawa sasa wamemess udem, na anaweza pia yeye pia amejimess, but it's sad.
Alafu kitu kingine nimesahau kusema, sorry to interrupt. Unakumbuka vile Ana alikuwa anakuja anatufanyisha mashopping, anatufungulia fridge, fridge imejaa vitu, hata vitu zingine unashangaa does she really needs them?
It's okay.
So unakuta she want to keep up with that lifestyle na kukeep up na hiyo lifestyle kama vile umesema ya Mbare anafanya shopping, anaonyesha this and that. It's not easy because utaonyesha watu okay, uko na 2000 views, uko na 10,000 views. After that, with that view pay the money. Maybe utapata gifts kidogo, but the gifts watu watasema eh, si wako na do already, hata kuna haja kumtumia present. Lakini huyu mtu anaomba pesa kama vile unasema, anasema mpaka na chakula. Nakumbuka hata Nyako alikuwa anasema sometimes she could buy zile vitu za kitchen machines, mara ya kukanda chapati, mara ya kufanya hivi every Any hizo magadgets zote alikuwa anasema anazinunua because of content. Lakini ukiangalia hizo vitu, do you really need them? You don't need them. But unafanya
You don't need them.
Yeah.
Yeah, you don't need them. Kama kukanda chapati hizo alikuwa amenunua mpaka amenunua machine.
Yeah.
Alafu mwisho wa siku chapati hata zinatokelezea kama zieleweki. Just because you want to show people uko na technology, uko na unajua.
Yeah.
So at the end of the day, hiyo lifestyle anajieka, she wants to keep up with it.
That's true.
Lakini mwisho wa siku behind the curtains, ana pesa, ana chakula, lakini watu wanadhani ako na do. So it's not healthy.
Mm.
She's young, maybe anapitia hiyo phase, but it's like an addiction. Ukipita hiyo part ya kuonyesha watu vitu na we want to keep up with the lifestyle, ni ngumu kutoishi hivyo because utashangaa kwani wamesota aje. So she has to keep up with it. That's why she has to go to Samir because she needs the money. But at the end of the day, amekutana na Samir, amejilipia ticket. Kama vile ulikuwa unasema Mbare anajilipia mpaka house rent because she wants to keep up with the anatumia mpaka unakuta hata ule dem anaitangwa Aid sijui Aziad anaomba pesa ndio aende sijui majuu aende huku, lakini bank inasoma negative.
Yeah. Mm.
So you could keep up with people, showing people that you have a good lifestyle. It's very dangerous. It's addiction kama gambling ama alcoholism. Itakuwa ngumu kuachana hiyo lifestyle because people watashangaa ya na hiyo ndio inakuletea content because unasema ya Hana sasa amenunua fridge, sijui fridge iko inaongea, sijui fridge inatoa sijui ice cubes, sijui fridge iko na nini.
Knock knock.
Very hard. Ni heri uishi tu maisha yako. Ukiangalia budget haikufai, hata ishi nyumba 5000. So uko Kilimani, hiyo rent atawezana naye, hujasahau kuna stima, lazima ulipe sijui service charge. Sijui lazima upande taxi, huko hakuna hata matatu, hata akikuona kwa matatu atashangaa hii, lazima sijui ulipie Uber. Ai, it's not, and vile economy ya Kenya imekuwa ngumu. Ai, pale anaenda anahitaji, anafaa kwenda kwa ule pastor sijui anaitangwa nani ule wa Shakahola muombe hizo mapepo zimtokee, ishi just a normal life.
Tell you. Like, mm. Mm. Ni kweli lakini like let me say it this way, itatoka vibaya but pardon me guys.
Yeah.
Utauza matako mpaka lini? Like how long, like utauza matanye mpaka lini? Hii kitu inachokesha nyi watu. You don't know, it takes a toll on you. The moment siku imeisha, all is gone, everybody is silent, you put your head on your pillow, it all gets back to your head. Sahii Hannah Benta hata akisema anataka kufanya biashara, hata ifanya na the zeal that she was doing it with because of the kind of abuse and yani zile mawe amerushiwa kwa hii platform, confidence left. Na huyu Hannah Benta is the same same person mwenye wakati ana yani si, I can't believe Hannah Benta alikubali kupatana na huyu mwanaume na mpaka analala na yeye bado. Yani Hannah Benta ajui, gosh,
Alafu imagine being associated with such kind of maugonjwa. Aya, hiyo reputation ya threesome, a very bad picture.
imagine like, oh,
Alafu tusisahau pia nako na wazazi. Hao wazazi tutasikia story because hizi ina trend. Yeye mwenyewe ataficha wapi uso wake.
of course zimewafikia.
Hata neri mwanaume afanye vitu kama hizo kama Samir. Samir ndio huyo babake ni mgonjwa hata hawezi kalipa bills. Sasa jiulize, mwisho wa siku ataficha wapi sura yake? Akienda ushago kila mtu anadhani ako na hiyo kaswende. Mpaka nasikia walking style yake imechange. Unaona? Sasa mwisho wa siku ana trend for the wrong things. Hata yeye mwenyewe anafaa kujifikiria. Na hata kama kuna gari, hiyo gari inahitaji maintenance. Unakuta mtu ako na gari lakini gari ni ya maloan. Yeye analipa tu loans. Mpaka mwisho wa siku mtu anaweza kalipuka. Hapo unasikia mtu mpaka anataka commit suicide, kujiua because anashangaa ataanzia wapi. Akiangalia right, left and center, ana biashara, kazi yake ni kutegea wanaume. Na wanaume wenyewe ndio wanajifanya. Hata Samiri mwenyewe unadhani ako na pesa. Hata mwenyewe labda amechukua credit pahali ndio aweze kuninizi mafetish zake. Lakini mwisho wa siku maybe ataambia nayo nisaidie kulipa hii bill, alafu mwisho wa siku nitakurudishia do in the name of kwenda Dubai. Eh? Ai, it's not easy. Hiyo maybe ni ka face anapitia, but unajua kupata pesa ina taking time, lakini kutoka inatokanga haraka sana, inaenda like 1,000 miles per hour.
Yani
Kuingia ina take almost like 10 sijui kilomita per day. Lakini kutoka itatoka haraka. Unless aingie biashara ya wash wash kama ule nitanga sijui Kenya Prince. Eh? Aonyeshe hiyo biashara ndio pesa ziflow ndio endelee na hiyo lifestyle. Ana trend tu vibaya. Hata vile niko na heshimu ana, it's not the same. Hata watu wamuoni the same.
it's not the same.
Yeah, watu wamuoni the same.
Hata mimi I don't view her the same. And let me tell you, my sorry, did I talk over you?
Watu No, you can continue.
No, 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 no. Continue.
Nini hata sahii Hannah Benta mimi kitu ilifanya nika change vile na view ni vile nilisikia Captain Samir ako Kenya na Hannah Benta ana roll na umse. Oh my God, it broke me. Like nilifeel ni kama ni mimi. Yani I was ashamed on her behalf. I was like, Hannah, oh my goodness. Tena alafu nakuja kurealize later ali third wheel. Si ati huo msee alikuwa amekuja Kenya akamsaka zi. Yeye ndo ali kai. Hebu ninyamaze nikiongea nitaharibu.
Alafu kuna clip nani alicheza TD jana. Ana alikuwa analia mpaka unasikia uchungu. Anasema aki, mbona ulinianika, unaniita malaya, unanifanya nini jamani?
Hata ameicheza saa hii jana.
Yeah.
Imagine. Unasikia uchungu alisikia, alafu unaenda to the same person just for the sake una overtake dem mwingine because yule ulimkutana naye the first time. Mpaka unakuta huyo chali alikuwa na joke na Cindy. Eh? Hata niko nadhani Cindy ndo atakuwa third wheel. Unaona, sema thank God Cindy alipatikana kwa na King Master.
Yeah.
Because it seems it can go for anybody.
Okay.
Kwanza sana sana watu wako popular because pia Sabrina alikuwanga popular. Nilikuwa nasikia alikuwa kwa zima na ni za kushake shake matanyi. Unaona?
Yeah.
At least yeye alijifanya alitake, hata kama alikataliwa, at least yeye anaonekana on the good side because alisema alijitoa kwa hiyo ngori. Lakini mwisho wa siku yeye mtu ambaye tunaona hata Niro Sabrina angeendelea kwenda Dubai na anaseme ingekuwa the reciprocal.
Ehe.
Anasema "Ah, mimi nilijitoa kwa hiyo kitu."
Exactly. The opposite. Yeah.
Ingekuwa ni kama ni Ana angesema mimi niliona mtu anakulwa na mimi naangalia, unajua. Alafu ukiangalia Ana watu wanasema Ana akunywi pombe. Ana kuna time alikuwa amekunywa wine. Unakumbuka wakati alikuwa ameenda live na ule Charlie Mhansa mwenye anaendesha pikipiki mpaka matiti zake zikaonekana. Akasema ki guys, aki nitachana na wine.
Yeah.
Imagine boobs zangu zilionekana. That's part of it.
Hata Kisii Prince alisemanga Ana analewanga. Mi si ninashanganga watu wakisemanga ati Ana huwa alewi. Ana ni
Ana ulewa.
Mtu atasema alewangwi. Lakini mwisho wa siku anakunywa. Unadhani kukeep up na hii pressure ya TikTok is easy. Sometimes you need to.
It's not easy by the
It's not easy. Alafu unaonekana anasikia ameiba woods. Sijui akienda kuvaa, sijui anaenda kuvanga more than the people who are on that event because anataka kuonekana ndio msupu. Kumbe huko anatafuta manani. Kama anatafuta pesa si basi aenda book flight ya business class alafu aende kwa business lounge. Huko ndio unakutanga watu wako na pesa, alafu avae vizuri wanavaanga hizo gowns anavaanga avae huko kwenye hiyo lounge ya business kwenye airport. Huko ndo atapata watu wa maana. 'Cause lazima mkwe mtu alafu kama unafanya hizi vitu they landed to a billionaire, hata kama anaendanga kuchinja kuku nyeusi hawataenda kuadvertise, lakini anaonyesha zake hadharani akidhani ni content. Content itamsaidia kulipa hizo bill zake. It's not easy. And I think anahitaji kushekiwa shekiwa kidogo, hata kama uchumi imekuwa ngumu, it's too much.
Oh, that one, she has gone overboard. And it's not like that we are talking about these things because you don't have problems or the people who are not doing this. People are doing these things. Na ndo vile Zoe amesema kuileta kwa social media ndio ina make worse. Unajua unataka kuanza kubreak hizo altars or to come out of it. It will require you to do a little more effort, to get yourself free. Hizi vitu ziko na spiritual implications mingi sana. Hii watu kulala watu watatu kwa kitanda moja, hiyo ni ushetani, that's demonic.
Eish, hiyo ni ushetani we.
Hata ukiangalia most people wakitaka kuingia kwa hizi covenant za ushaitu, the first thing ni kufanya intimacy. Unaambiwa lala na huyu mtu na usitumie CD.
Yes, yes,
Hizo vitu ni living things. Mkishalala na msee, kuna mtu ako na spirit mbaya atakumwagia.
Yeah, yes.
Unajua si mwanamke ni rahisi kumwagiwa nani kuliko mwanaume. Sasa mwisho wa siku unapata hizo spirits zinakumwagikia. Unajipata unafanya vitu hata ujielewi, hata ukifunga macho in 10 years unajua what the heck was I doing? Watu wamefanya hizo vitu but it has never been the media. Uta keep quiet and nobody will ever know it happened. Na mi naona Ana ni kama huyu Ana anakuanga na admire Trisha Khalid. Anaona maisha anaishi na ndio maana anataka kuchukua everything that she has.
Sana sana.
Eh? Anaona huyu dem anaishi lifestyle posh. Umesha kuona mtu anatry ku keep up with somebody because unataka kujiweka kwa hiyo circle. Ni kama vile mko mnaongea ile akina Rachel tu. Ule dem alifanya harusi. There's a time she was going with that group of people.
Zoe, Zoe. Sasa kama alienda kutoa mafuta kwa tumbo akaweka kwa matako na matako ikakataa kumea, of course ana copy.
Yes, you want to keep up.
Yeah, natakanga.
With these socialite people.
And let me tell you, Zoe, on that same note of ati she wants to be like Trisha Khalid, also that's the reason why she's so pained Trisha Khalid akipata mtu. Unaona historia ya Woods yenye kwa tunaongelelea hapa, Hannah Benta anakaa ni kama amesengenya Trisha Khalid sana.
Yeah.
Kwa zile urafiki naona ilienda ikipungua pungua na naona hiyo moto ilipotea kabisa. If you're watching from a distance, kuko very cold.
Unajua tu they listen to the wrong people. Si ati nasema ni vibaya kusikiza hata huyo Lady Rispa ama Rispa lady. Pia alikuwa anasema me is to fake it until I make it. Mpaka mtu anasema okay, I'll do like her. Lakini what she did and what she succeeded will not happen to me or to somebody else. Unaona? Kozia pia alikuwa anasema alikuwa anaenda Eastleigh, ananunua ile unaona zile matoi ziko za kama gari, ile kifunguo unafinya hivi. Anaichukua hiyo kitu anaiekelea hapo, watu wanadhani ni gari, kumbe ni toy tu ya kuonyesha kama ni kifunguo ya Mercedes, unaweza kanunua Mazda, unaweza kanunua Audi, unaweza kanunua any type unataka. Lakini unajua the problem also is what you feed your mind with. Kama unasikiliza watu kama hao, yes, ni vizuri kuwasikiliza, ni vizuri kujiamini, but it's not easy as it can be done. Yani easier said than done. Sasa yeye mwenyewe maybe anasikizanga watu kama hao na unaona ataomoka. Alafu ukiangalia pia yeye ni mtu pia ametoka kama maisha ya kiumaskini. Umesha kuona mtu ametoka ushago ukimleta tauni anakuwa ana overdo vitu. Lakini mtu amekaa tau mpaka unashangaa huyu amekaa tau lakini hawezi kafanya vitu kama hizi. So yeye I think ako na ushamba fulani na anataka ku get rich very fast. Ama anataka kutoka in that situation alikuwa before, ndio mwisho wa siku aishi life very fabulous. Lakini sasa ana overdo. It's not healthy. Na hata akipatia ugonjwa saizi, for example, USAID ndio amejitoa kwenye hii mambo ya kusaidia watu. Hizi madawa zitaanza kuuzwa pesa nyingi, na hizo madawa pia unaweza kaenda kununua ukute ni zile za mwitu ama zingine zimechanganishwa, hata zinakupatia side effects. Ataanzia wapi? Alafu unakuta mtu kama huyo, kuna watu wako na midomo mibaya. Watu wasema yeye ako na body power, of which is true. Oh, she looks so beautiful, which is true. Unaweza kujipata midomo za watu ni mbaya mpaka unaweza kujipata hata zile madawa unakunywa ama kujitengeneza mwili ama kupona hiyo ugonjwa zinaweza kukuharibu mwili mpaka unashangaa what happened, kumbe hata ni ulimi za watu.
We guys, munapitwa.
Sawa, acha nitoke. Thanks.
Ngoja kiasi, nilikuwa ona
Hii nimeshuku.
hiyo story ya gari ya Bansi kwenye ilitoka.
Walai mimi nawaambia ukweli because mi najua huyo mtu upenda mtu mgani kwa inbox.
Ah, Zoe umeshuka.
I know. Na hii gari na mimi ni nani Rochi?
Hi Santa.
Angalia vile narandi Kenya. Hiyo gari isiponibeba mpaka iputike mguu. Inaingia ni gari yangu. Mimi hiyo gari
Bwana kazi. Mbona mnalitumia resignation letter? Resignation letter mnanitumia ni ya nini? Watu wa dunia.
Alafu nani Ayeko ndio akajirudisha. Ilikuwa Ayeko na nani walijirudishanga na Meru Pretty ndio
Lakini mtu aliumia sana ni Abi. Abi alikuja akaulizwa kwa nini anatuma unofficial sijui resignation letter. Ati kwani mimi nilimwandika kazi? Iko hiyo recording ndio hiyo.
Hebu
Remembering, I just helped the cousin the other day. 200,000 shillings I raised here from morning to evening. So kuna wengine wanafaa kusaidiwa, kuna wengine hawafai kusaidiwa. It doesn't work that way. And I'm done. The foundation is in my name. Nobody else.
Hey, kuna kelele hii recording. Iko na kelele, hata mimi mwenyewe nasikia kelele. Hapa Nyako alifunguanga live akarespond. Akawauliza nani aliwaandika kazi. Nyako alikuwa ananyorosha watu.
Yani 2023 wale watu walifanya kazi na Nyako, let me tell you, they grew tough skin. Hata Chinedu vile mnamwona ni tough skin, Chinedu pia alikuanga analizwa na Nyako. Hey, alikuwa anafungua live anakuja kama analia, mimi sijamfanyia Nyako kitu yoyote, mimi siwezi kumrespondia, siwezi kumuaddress nini na nini. Ai, gone are the days guys. Hizi ni TBT tunacheza tu kuonyesha kwamba Nyako alikuwa the real deal. Nyako ulikuwa unamgift na hizo malayon zako zote, ukimkosea anakuja anakuweka wazi paruanja, anakunyorosha kabisa,
Anakutukana nazo wote. Chinedu kwanza those days aki alikuwa analia beauty.
anakutusi na hizo 100,000 coins zako. We, Nyako alikuwa moto wa kutia mbali. Lakini naona ni kama kuna bloggers wenye walikuwa na blog that part of Nyako, alafu wakakuja wakaingia Google, alafu wakadelete zile videos walikuwa na post za Nyako. Unajua? Sijui kama unajua hivyo TD. Yes. Kuna watu walikuwa na blog wakina
Wacha nisiongea, nilikuwa mmoja wao hadi kina Ankush zote tulitoanga.
unaona ukishaingia timu ya mtu fulani ukianza kuona ni interesting anafanya content unapenda, una drop hizo videos. Videos mingi zilidropiwa, lakini kama kuna video yenye nilibakingi nayo yenye kuna time Pesh Musau alikuwa anaitafuta na nilishikilia, sikutaka kuiachilia. Nakumbuka ule wakati Pesh Musau akienda akiripoti Nyako akiwa kwa ile nyumba nyingine ile ya kitambo, ile normal house ile, akawa Pesh akamripoti, alafu akasema anatafuta ile video yenye Nyako alikuwa ana explain vile mtoto wake alikuwa na nini nini na ule ex wake.
Ehe, ehe. Ehe, but hiyo video Pesh alitafuta.
Alitafutanga hiyo video, nilikuwa niko nayo mpaka leo.
Usiniambie ulikuwa naye, ulikuwa umenyamaza naye.
Nilikuwa nimenyamaza nayo kwa sababu nilikuwa najua nikimpatia itakuwa wasi. Plus nilikuwa najua nikisema niko nayo wase watani compromise, watataka kunilipa.
Alafu au ona ukimrushia roses hakuwa ana appreciate.
Yeah.
Anakuambia
Manigan kwenda juu. He?
hata Manigan hakuwa ana appreciate usikie.
Ebu ngoja kwanza, kuna recording hapa nakumbuka fulani ya Nyako.
Ukumbuki vile alitukana King Master na hizo well zake.
Eh,
Sasa hiyo King Master amejikaza ameng'ang'ana kutuma mawel, alitukana toka na hiyo mawel zako hapa.
alitukana na ile akatukana juu na hizo nini zake. Enye yake hey, hizo masiku jo. We, ah, ah.
Alafu ile time pia Ayola na Chinedu alikuwa analetana juu kwa sababu ya ile pesa ya kwenda meet and greet ya Nyako, t-shirts. Guy, yaki tumepitia mambo hapa kwa hii app.
Alafu kwanza kuna wenye wako patanga hizo ma t-shirts na maudi.
Hizo yeah.
Beauty kiasi tu alafu ndakusaidia na wewe hizo nini hizo.
Si hizo pesa si Chinedu aliweka kwa mfuko.
Eh.
Hiyo kesi iliishaje by the way, Pox? Sikumbuki.
Kuna mwenye alibaki watu Chinedu alinyamazianga hivyo.
Ah, ilinyamaziaga hivyo tu.
Una
Lakini kama kuna mtu alisupport Nyako ni Anayeko na Meru Pretty.
Ana na nani na ule na kuna ule pasta pia alikuwa anaitwanga nani, nilisahau wingi jina yake.
Nani? Fav.
Ehe, huyo pia at least, alafu na kuna nani mwingine na msisahau na Roso pia
Yeah, walimgiftingi yeah. Yeah.
na wote walipewa dawa zao, wote walicharazwa.
Yeah. Yani
Benta. Benta. Yeah. Okay, I have to say bye bye to you guys. It was nice chilling with you.
hapana, sio kitu yenye nataka.
Yani Anayeko alikuwa anarusha tu universe hivyo tu in just a normal day. Anaamka tu asubuhi hivyo tu. Hey, hey, Munio. Ah, man is sweet. Oh.
Eh, pesa ni tamu.
Wewe ushawahi pata lion?
Ah?
Ati?
Ushawahi pata lion?
Mi sijaipata lion.
Mimi
Hata mi sijawahi pata.
Mi hata sionangi kama nitawaipata. Hizo hizi lion hizi.
Utapata tu siku yako ikifika, Beauty, imagine.
Hata universe, hata nini sijawahi pata.
Oi.
The most ile nishawahi pata ni money gun.
Mimi the most nimewaipata I think ni Lion the Kitling.
Why?
Tena nilipatiliwa na nani? Raf Muli.
Aya, Rafmuli.
Eh, kitambo 2023 huko. Nilikuwa kwa Roch, tuko tunapiga story gani huko kwa Roch? Yeah. Sijali nitawaletea siku moja Beauty na TD. Sawa, mnakumbuka hii video?
Kuna auka.
Eh, aki hebu tulete aki siku moja. Nyimbo gani, Beauty?
Kia.
Huyu ameona tu Beauty na TD. Hey, Poxi haonekani. Nani alinipaka mavi? Nani alinipaka mavi yenye sionekani?
Auka. Organize another international match so that they can bring for you lions and universe to show Nyako how much money they have. Auka, tengeneza international match ingine. We are waiting. Businessman.
Haki ya Mungu wewe basi ni hey, toka hapa kwenda huko at finger heart.
Hiyo ndio ile siku yenye Nyako alisema Uka is a businessman. Eh, hiyo kitu ilienda.
Auka is a businessman.
Ilikuwa hii siku alikuwa na dance dance. Ni ile hizi times bloggers nao walikuwa na blog na hata hawaeki nini caption vizuri. But mi nikiangalianga nguo sometimes nakumbukanga what happened there.
Andrew Kibe, nijaribu tena. Nijaribu, hebu upload another one. Upload another one. Na unitaje uone vile kutaenda. Upload another one. Upload this one, this one, this one. Upload it. Andrew Kibe, nijaribu tena. Nijaribu, hebu upload another one. Upload.
Andrew Kibe aliletangwa juu na Nyako.
Aletwanga juu we.
What? Guy.
To interact with your team. You have a very big support.
Masaki.
Yeah.
Masaki na alikipatapata.
Eh.
We are waiting to see you here in Kenya.
Lakini Masaki ali heartbreak Nyako. Masaki hapo hakunifurahisha. Masaki alifanya Nyako aka fall in love na yeye alafu akakuja akadisappoint Nyako huko mbele mbele.
Ai, alafu
But Nyako alikuwa mjinga aje? Kwani Nyako si alikuwa anajua Masaki ako na bibi na watoto?
Ah, we unajua huo mtu vile alijipresent kwa Nyako, ai alionyesha Nyako it's okay, like it's fine, it's okay.
Utafoliaje in love mtu wa watu?
Hivyo alimuonyesha it's okay, alafu mwishowe ndo akakuja kwanza kumweka nini. That was unfair wewe Poxi.
alafu kuharibu akamdanganyanga ni kama they are not in good terms na bibi na kila kitu. We, kumbe.
Exactly. Eh.
Ah, ah. Lakini TikTok tumeona mambo. Saa hizo comment section wako tu zile za prezo siri siri eh? Lens. Ah, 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 ah.
Eh,
Adui zangu hawaniwezi ng'o hizo manyimbo. Ah, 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 ah. Wacha tuendelee na.
Kidhoofike, mkifikiri mimi nakula pesa za government, mnafikiria vile vile mtaandika mabarua. Sasa Nyako umehang. Nyako una hang.
To the guest ya
Is my competitor, yeah.
Wow. Mimi Ann Atieno Ayieko nimeapa mara ya pili
Mnakumbuka hiyo akirudia kuapa ya pili.
eh, nakumbuka.
nitamtumikia President Nyako.
Kwa moyo wangu wote, kwa mali yangu yote. E Mungu nisaidie.
Congratulations.
Mimi Ann Atieno Ayieko.
Aya, sasa tuendelee. Sasa tuangalilie.
I forgive you.
This is not the first time we are talking about this. You can be anywhere, anytime. I don't care. Sawa. But if you know you cannot, we cannot be friends anymore.
Mm.
Just leave me alone, please.
Hii ni ile ya nani?
Please.
Nyako, but you have to tell me what's going on first. For me, it's okay though.
No, nothing is going on.
If you don't want to be my
Nothing.
Boy of the sky, oh yeah.
listen, listen, listen. Let me tell you something though.
Aki.
If you don't want to be my friend, it's okay with me.
Nothing is going on. Nothing.
Because at the end of the day, you don't pay my bills and you don't pay anything for me.
Nothing is going on.
I don't gain or anything. You know what I'm saying?
Yeah, you're right.
I'm like this. But second of all, I don't know what's up group are you talking about or what's up.
Na mwangalie chakula yote kwa meza jamani.
I don't give my number out. That's second of all.
Aya, tutafute.
You know what I'm saying?
Mama, nilisema hapana. Wacha liwe liwalo.
Our relationship imefika to an end. I wish you all the best and I will never.
Umeniuma sana, unaniambia I'm not beautiful. Kila mtu ako beautiful in their own.
I'm sorry.
Vitu ulipatananga nai.
I'm sorry. I'm sorry.
Yeah. Nakumbuka hii siku nani Jackie alilia.
Akiambia mwanamke ati ako ugly. Mm.
I remember this day.
Mm.
It's okay. Imeisha. Tuache.
Yani Nyako alikuwa anacharaza. Hebu mute kidogo nani TD pause.
Ehe. Mhm.
Yani Nyako alikuwa anacharaza mpaka anacharaza watu wenye hawako kwa line yake ya micha, like mtu ana biashara naye kama huyu Jackie huyu, she was struggling to get a baby, alafu Nyako akakuja akaaddress sijui akasema watu sijui wamepita sijui miaka ngapi bado sijui wanatafuta watoto.
Ehe.
Guy, huyu mama alilia.
Ngoja. Unajua alafu the same same statement ndo ilifanyanga mama kuku huyu TikTok depression anachukianga Nyako hadi wa leo.
Yeah.
Juu alisema mama kuku amezaa mtoto akiwa sijui ni 40 ngapi years
Eh, ya mama kuku alizaa mtoto akiwa mnini, yeah. Eh, manze Nyako hiyo siku what?
old yeah.
Hey. Mkiona sahii Nyako anaitisha swan for that long, wacha niwaambie, Nyako alikuwa anatumiwa lion kama tumeweka tu hivi, lion inapita. Hakuna occasion sahii mtu anakwambia ati hey, lion kwani alikuwa na birthday? Hiyo time hakukuwa na maswali ati kwani kuna birthday, kunaulizwa kwani Nyako ako live. Ukisikia tu lion ilipita, kwani Nyako ako live? Like huko ndio ulikuwa unajua tu lion zinatembea.
Home, ilikuwanga home of lions.
Guy. We.
We? Ngoja.
It's Dankeschön. Nyako this time songa nywele. Sina nini?
Ndio ile nani alikuwa amesema ile ya King Master?
King Master, sitori agolo ni kanye? Dilier chundi no kuma yandi liere gacha. Kik ilier chundi. Dankeschön. Nyako this time songa nywele. Sina nini? Ne. King Master, sitori agolo ni kanye? Dilier chundi no kuma yandi liere gacha. Kik ilier chundi ka. Kwani umefukuzwa? Jo US oseriembi. Ni ami sitori agolo ni kanye?
Ah, ile ya sausage sawa.
Ami kagolo ni kanye? Lor get mos. Mwarabu kik padi.
Ah, ngoja. Tena utafutie hiyo ya sausage.
Like it was okay. But it's Nilimweka huku kwa ninio. Ukiona mwanamke ako tu na viungo vyake vya mwili amejaa, akuoni you owe me an explanation. Hata kama unaona mimi niko useless, mimi ni mimi ni mwenda wazimu.
Oh, by the beauty ulipata hii?
You owe me an explanation.
Hivyo.
Hata kama unaona mimi niko useless, mimi ni mjinga, mimi ni mwenda wazimu.
Ah, hii ni ile ulikuwa unatafuta ya nani anayeko.
You owe me an explanation to why you called me those names.
Sijui kama ni
Juu sijawahi kukukosea. You owe me explanation.
Ah, ah, sio hiyo. Hiyo nitazitafuta, ziko mbali.
hii.
Ziko pale nilikuwa nimestore hizo recording zake na Akiongea kuhusu mtoto wake, hiyo yenye nani Pesha alikuwa anatafuta.
Oh. Ah, okay. Juu ni kama zilitolewa.
Ziko kwa hizo archives. Eh, watu walitoa, si nimekuambia watu walitoa. Mi nilibakingi tu na recording zangu kwa sababu nilikuwa nimesave kwa Google, but nilinotice watu wengi sana walitoa recording hizo za Nyako
Zilitolewa mingi, alafu hizo watu wakabadilisha makao.
Understand that I
wakabadilisha maaccount.
One, kumbe aliaddress nyingi mpaka Mama Franci kweli, guy.
let's go.
Yeah.
So hesabu kidogo. Who is Mami Franci? Who is Mami Franci? Don't you understand that I live in Europe? Who is Mami Franci?
Hmm.
Let's go on.
Right now, Mount Francis got a job with Radio 47. Nyako,
So Mami Franci is also part of my problem. She was jobless. And then she came on TikTok and now she's working with a radio station. And I should be concerned that somebody came on TikTok and got a job with a radio station. Okay, let's go on.
Nyako, TikTok has got me. Nyako, you see, Azziad Nasenya. Azziad Nasenya was just twerking. She was just twerking.
Yeah. So who is Azziad Nasenya? Ginene. Eh? Hesabu kidogo. Who is Mami Franci?
Imejirudia. Eh, kumbe alikanyaganga watu wengi.
Who is Mami Yeah, we Wewe mwanamke useless. Come here. I'm not showing you in life. Come here. I'm not going to hit you. Come here. Come here to me. And bring your phone. Come with your phone here. I want to discipline you. Don't touch my things. Auka, don't call me. Come here. Why did you take my phone? And you have your own phone. Why did you touch my telephone? This is your phone.
Ich hatte es nicht mitgenommen.
This is my daughter's phone. This is my phone. Why is this girl taking my phone? For what? Do I do for what? I asked her. I just woke up. I just woke up. And I know where I put my things. Why did you take it? Why did you take my phone? Vergessen, why? Why is my phone in your bag? Don't try me, young girl. Don't try me. Next time you touch this phone, I call police for you. Don't try me. Take your phone and get lost. Du darfst nicht in meine Zimmer kommen. Hata umeniharibu moods.
Nakumbuka hii siku. Alafu TD, TD, unajua
Eh?
Saa zile wangu wanachukuaga simu hata wasemi chochote, hata waulizi.
We?
wacha nisiongee, nikiongea nitafungua can of worms.
We?
Sawa sawa. Nimepatia mtoto yangu manguo, instead aniambie hataki. Ametupa hapa kwa choo. Choo imejaa, haiwezi tumika. Mtu amefanya nini? Ametupa manguo. This is very sad. This is very very sad. Look. Na nimempatia
Komanda wa jeshi.
Hizi manguo zote ni mzuri na ni zangu. And I gave them to my daughter. And she threw them in the toilet. Where is Sarah?
Touring. Sidhani opportunity always come once.
Hizi nguo zote si ni mzuri na ni mpya. This is so wrong. Angalia.
Haya, sisi tunacheza TBT tu guys. Sisi hatuna maoni.
Wacha kukamua matiti wewe, mimi sinyonyagi, wacha.
Na mimi nimenyamaza.
Sasa hivi nafanya shughuli zangu.
Bado hiyo pesa ya Benta nitakula. Juu Chinedu is my ginen. Is my ally. It wasn't supposed to be a surprise either. People, I don't care your position. It wasn't
Aya, kuna hii siku ile kabineti yake kina Auka na kina nani wakamsurprisingi, wakamwambia akuja alafu afunge kamera.
Mm.
So alafu kumbe ilikuwa ni logo walikuwa wamewekewa ile madhara waliwafanyia. Do you remember hiyo siku?
We nakumbuka hiyo day ati mtu ananiambia anasema pati hand me down zile za Andreas hizo siwezi achilia hata iko aje.
Guy yaki hiyo acha hiyo oh yeah.
Siwezi peana mtu yote hizo recording by the way.
Hiyo usiachilie, wacha hizo zikae tu kwa archives.
Hata yeah, nikiachilia hiyo recording, watu watarudi kupeleka Nyako tena polisi.
Atapelekwa tena ukiona hizo, by the way. Hizo usinini.
Mm.
Venye kina Pesh walitafuta.
Ayayayaya, walitafuta hizo recording thick and thin.
We. Ah,
supposed to be a surprise.
They were willing.
Supposed to be an official presentation on TikTok. Sawa sawa. And I could have dressed well for the occasion. That is why I was angry yesterday. They should have presented, they should have at least given me a heads up to prepare for that occasion, because that was a special moment for me. I don't take such things for granted. When you guys prepare for surprises, let it be quick. Surprises don't take 1 hour, 2 hours to prepare. You don't invite somebody for a birthday surprise. Unataka kummwagia maji, unamwambia simama hapo, na ngoja, anangoja 5 hours, anaangalia saa, akuoni. The person will walk away. It wasn't supposed to be a surprise either.
Umeishia hapo.
So ungrateful, so ungrateful bitch.
Yeah.
Position. Respect people.
No.
There is no way video ya kunyonga niliambiwa nisi address, but let me address it.
Kabla chochote haijafanyika mwaka huu, tunaweka pesa bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana.
Unafaa kung'olewa mpaka makende.
Sikia, alifikianga hadi Ruto wadau.
Ukikuja sana. Ukikuja
Niliambiwa kabla chochote haijafanyika mwaka huu, tunaweka pesa bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana.
Unafaa kung'olewa mpaka makende. Ubaki tu kibamia. Ukikuja sana. Ukikuja sana vile unakuja.
Naomba radhi
Don't be surprised. Na msiseme Nyako ni mbaya, msiseme mimi ni mbaya.
kabla chochote
Haki huyo alikuwa noma.
Guys,
Nani alikuwa anajiona yeye ni nani? Alikuwa anajiona yeye ni nani?
Eh?
Alikuwa anajionaje? Ati anaambia Prezo ati umekuja sana, ati utaona. What can she do?
I had to run away from that village.
Eh.
Jua imewaka kuwaka. Kuna huu mwanamke anafuga paka na umbwa Poland.
Hii ilikuwa ya nani?
Kuna huyu mwanamke anafuga paka na umbwa Poland.
Hii ilikuwa Animal Lover.
Jua imewaka kuwaka.
Nakumbuka hii live.
Kuna huyu mwanamke anafuga paka na umbwa Poland.
Eh?
Kuna huyu mwanamke anafuga paka na umbwa Poland. Yeye ni mgeni hii Europe. And by the way, Europe is not part of nini? Poland is not part of Europe.
Tapuru guys, tapuru.
Ninakuona. Ninakuona kwa umbali. Kama unataka kukua second wife ya huyo mtu, please do.
Juu ya Masaki, ilikuwa juu ya Masaki hapo.
If you want to be married mara ya pili, mara ya tatu na Mwafrika, wewe tafuta cheti yako ya kuolewa polepole.
Hivi.
Yes.
Wachana na jina yako.
Wacha nikucheze recording nyingine hapa. Manze guy, mpaka nimeanza kumiss ule Nyako wa kitambo sasa.
Hebu
Nimeanza kumiss. Nyako alikuwa ajali. Guy, hata ukimpatia 1 million anakutukana na hiyo 1 million
Atakutukana na hizo milioni zako. We, hebu cheza hiyo.
yake. Usikie Nyako akisema.
Ehe.
Wide tour. I think I'm just gonna put like 2 million Kenya shillings aside to tour the whole country. If I put like 500,000 in every city I'm going to visit, I put 500,000 Turkana, 500,000 Machakos, 500,000 in dry, dry areas. I will even visit the Masai. I will go and visit the Masai. Guys, I'm doing a countrywide tour from March going, because we are coming back like we never left. Wajeni ni hii unga ndogo ndogo tunapeana kwa slums, watu wanataka kutupatia kura. Ah, ukishapeleka unga kidogo kwa slamu unaimbiwa kura. Sisi hatutafuti kura. We are here to save humanity and human dignity.
Ile Nyako had a dream, guys.
That's it. Mtupatie kura, msitupatie, haituhusu. Life must go on. Yeah, we will suggest which cities to go to. I think I will consult Baba first. I will consult Baba now that I want to work with Baba closely. I will sit down with Baba. Baba will suggest for me which areas to visit in Kenya when it comes to charity. Because Baba pia wako na a very big charity. Wako na Mama Ida Foundation, something like that. Yeah, Baba is also doing foundation, guys. So hizi ni vitu, if I'm doing, I have to politically involved leaders, because you know when you go big, then politicians, they feel intimidated. So mambo kama haya ni kuweka Babu Owino chini, Baba, just to avoid hiyo, to scare politicians. So such things I must consult politically first before I go on the road and start doing some things. Jealousy pia. Politicians pia wanga jealous, guys. Ukienda constituency yake anafikiri unataka kumnyang'anya kura, things like that. So I have to be very careful.
Hey.
Very careful. Amka utakojoa kwa
If dreams were horses, beggars could ride.
mamako alinipatia pesa ni
Ah, ngoja kwanza Fox, hiyo part ya mwisho ndo nilikuwa nataka Nyako alikuwa ajali. Sasa yeye anaongea vitu important, mtu kwa comment section akaandika ujinga. Ngoja usikie vile Nyako alimwambia.
amka utakojoa kwa kitanda. Kitanda gani? Mamako alinipatia pesa nikanunua mattress na kuuma hata nikikojolea bed. Kwani kitanda ni ya kwako? Unalala kwa bar. Alala dankeschön.
Hey. Haya, tuendelee, acha tucheze nyingine. Hizi ni TBT tu guys, ha?
Mimi nasimama kwa jikoni yangu napikia wadosi billionaires admire me when I cook in my kitchen.
Hii ni ile season ya Roso.
They would like to have a wife like Nyako because not all women will do what Nyako can do. Do you know kuna mabillionaires wenye wananitamani? Mabillionaires. They have the, but they still admire me. Some of them are anonymous and they still take care of me. They pay millions of their money for me to feel good. Did you know that I am just coming from Burj Khalifa?
Nyako hii siku Una alikuwa anamletea ujinga na alikuwa ametoka Burj Khalifa. Eh? Hapo mwisho akamwambia, don't you know I'm coming from Burj Khalifa?
Mimi nasimama kwa jikoni yangu.
Sikia.
Do you know that I am just coming from Burj Khalifa?
Nyako, hey, yawa, ah, ah. Lord have mercy. Nyako.
Mimi relationship ya video siwezani nayo. I wonder must try. Take that aeroplane. Yes. Yes, hiyo relationship ya online ya kuangaliana kwa video haiwezi. In the meantime, Prezo, Prezo, thank you. Unajiita Prezo?
Ita set up Nyako for trolling. Chana nayo. Hiyo chaneni nayo. That one I have thought twice. Beauty, allow me to ask why you're finding it funny.
Ah ah. Beauty weka tu siko TBT.
Hii itaifanya watu waende diba and diba.
Ah, sawa, cheza ingine basi.
Tucheze tu nyingine, tucheze zile zenye ziko na at least some humor in them. Hizi zingine watu watamnini mbaya.
Okay, sawa.
Sio watafute ya wataanza kutrolia alafu ya.
Atatroliwa kawaida. Haya. Haya.
Sa tap tap guys, ko tunaangalia angalia some. Kifika saa 9 ndo nita drop. Niko na 30 minutes hapa kwa TD, niende nifungue kwangu.
At least ona, hata ifike saa 9 ndio hata mi at least nitulie.
Nisalimie.
Ndio fungue masive hata mi nipumzike manzea.
Oh, unataka kupumzika? Sawa. Hey, kukua host is not a joke, guys.
Ah, it's not easy. We.
Hey.
Haya, tuendelee.
Utoke hapo kwa uzazi, hapo kwa kuzaa vitu ujui zimetoka wapi na zinaenda wapi.
Yeah,
Hakuna vile utazaa watoto wawili na ujui ukoo ya hao watu, ujui kama umezaa wachawi, ujui kama umezaa vitu zitakuletea laana for the rest of your life. Ni muhimu kuangalia background ya mwanaume kabla ufike hiyo kiwango.
Yeah.
Hata mimi nilikuwa na pepo ya ngono, hata mimi nilikuwa na pepo ya ngono, lakini ninashukuru hao watoto wote nilipachiwa mimba, sikuwa najua baba zao, nilitoa zote juu hakuna vile ningezaa mazingaombwe. Lazima ujue mtu kabla uzae na huyo mtu.
Yako.
Anyway, may God, hakuna binadamu amekamilika mbele ya Mungu.
Yeah.
At least you have realized your mistake at a very young age, umejirekebisha.
Ah, ah. Nimecheza za Nyako, wacha niwachezee Lady Jacqueline hapa moja nilikuwa nimesave. Ngoja tucheze kidogo tukumbuke vile.
A skirt suit, very nice designer skirt suit. You, on the other hand, you like Zara. You don't shop at Zara when you're having such a big function. Zara is now too mediocre. Sawa sawa. Unapanda, unaenda juu kidogo. All right? So I'm hoping the next function you have, you'll think about your dressing more carefully, because something tells me that you're going to be brushing shoulders with very important people very, very soon. So think about that. That's my advice to you. Think about it. You don't need skirts. I don't think you do skirts very well. I'm going to tell you, as someone who's watched you, the only skirts you do are those long, flowy, linen skirts, which you cannot wear to a function anyway. You cannot wear that, right? Your body.
Hebu ngoja nijibu mtu hapa. Hold on. Jaber, allow me to ask you why you're finding it funny. TD, stay alert. I don't think I'm answerable to you. I don't think when I'm
Ati TD stay alert. What's up? Shida yako ni nini Jaber? See we are having fun. Yo. Situkuja kutucontrol.
ama tumekuja kuharibia TD platform.
Ati nimeamka tena.
Ai, mimi mwenyewe nimeanzisha hizo vitu.
Diana Rose ni aje?
Poa. Nini imeharibika? Platform inaharibika wapi?
Hakuna, ni tu mtu tu amekuja na sudo zake hapo anaanza kuandika vitu zake.
Wameanza kukuvalia nini gwanda la jeshi
Eh, wote ni shakahola. Hai? Watu wako sawa, tuna fun sisi.
tena. Unajua wanaokufa hawaelewi eti sometimes, yeah.
Hawataki TBT hawa.
Wanataka TBT juu ina affect.
TBT inaleta shida.
TBT ina affect reality.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.